Kisumu manyumba ziko na lift zinahesabika. Naweza wahesabu hivi hivi niseme hawa bado wanatengeneza. So nilifukuzwa through text, akaniandikia hapo, "Your services are no longer needed."
Mm.
Mimi nikamjibu sawa. Akaniuliza ati how much? 8,000. Like $8,000? No, si $8,000. Shillings. Shillings?
Hey.
Mm.
Omburi, you living for free? Nikamwambia, my friend, I have very many things to do in life.
That's wild.
Shule haikimbii. Ukitaka kupatanga story, enda kwa wase wa Senke, wase wa Mjei na fishermen. But watu kwa streets bado hawakujui. Nakumbuka kuna siku nimetoka Mamboleo. Za hiyo hapa United Mall.
Mm.
Nimeenda hapo kudhani hata kuna mtu atanijua. Wapi? Umeuma nje. Nilishaambiwa vitu za kufanya Nairobi, utapotea ama utaibiwa.
Mm.
Hey.
Nilisema kupotea nitapotea.
Mm.
Kuibiwa ah.
Zi kibiro Nairobi.
Mm.
Puothe ma Nairobi gi puothe ma dala opogore.
Yes.
Ipuro puodho Nairobi ka, rwak gumboot. Kisumu was not giving that much, yeah?
Yeah.
Mm.
But forgetting kwamba we are the people to make Kisumu that be that where we want it to be. Mimi kuna vitu inaweza niwacha lakini si ndege. Nilikuwa na 3K followers na ni already I'm pushing a brand. You got that viewership kwa sababu of what you do.
Mm.
So stick to that. Even a maroon flag, don't wait for it to be red. Live. Live.
Hello world. Welcome to a new episode of the Ideal Corner Podcast. As usual, Lady Hawi is in the house. Lady Hawi, how are you?
I'm good. I like the fact that you keep adding Lady Hawi to my name. Paka, I have refused kuikataa.
Sasa si you are a lady.
Nikubali tu.
Unajua hii lady sasa ni kama na kuforce nayo. Juu point imefika. Kila time nikikuita lady unaikataa. What do you want?
Ni sawa. Lady Hawi, thank you. And we're here with Mr.
Besides you, beside you, ama ni besides?
Sir Ja US
Ya USA.
What's up? What's up?
himself.
Leo na feel tu ni kama niko diaspora.
What's up, eh?
Niko diaspora. Yani by you sitting there I already feel ni kama
You feeling the environment?
Mm.
bana, it's a different one.
Umechange change kidogo?
The vibe is different.
Shukran, man.
None other than Ombuti Matata,
Lil.
Mm-hmm.
one of the top creatives in Kisumu.
Shukran.
Omburi, niambie bro.
Yes. Niko salama.
Maisha inakupeleka aje? How is life taking you?
Naenda sana hadi siku hizi ninapungua kidogo.
Ai. Huwezi compare saa hii na zile enzi zenye ulianza unasema unajua ukianza ulikuwa maisha ilikuwa ina
Yeah, definitely. Ni kama mtoto anatambaa kidogo kidogo, unashika some small sense, yeah? Some small change.
Mm.
Una glow glow kidogo.
Mm. Some small dollars.
Omena ina change from weekly to almost in katikati ya week.
Sasa saa hii umeshaanza kutembea, ulikuwa unatambaa, saa hii sasa footing iko kwa ground.
Yeah. Unatembea. Yes, una master to game. Kidogo kidogo.
So karibu karibu pod.
Shukran.
This is our space. Tunajiita the Ideal Corner, ndio maana tumekuweka kwa hiyo corner.
Mm-hmm.
Oh, sikuwa nimenotice.
Hiyo kona, unaona hiyo kona?
Mm-hmm.
Hiyo kona sasa ni ya watu kama wewe.
Mm-hmm. Hot seats.
Okay.
Karibu.
Shukran.
So before tuende mbali, hapo mbele yako naona there is a deck of cards na iko na quotes. Just pick one random card alafu tuambie wewe vile umeisoma, understanding yako inakaa aje.
Yeah. Ikiwa ngumu.
Let me assist you. Mm-hmm.
Ameendea tu ya juu. Unapenda vitu za juu?
No. No.
Eh?
Mm.
Hiyo imebaki hapo.
What does it read?
Success is following the pattern of life one enjoys most.
Mm.
Wow.
Mm.
Sasa hii ni kama tuko kwa winning streak. Hii ni third in a row.
Imagine.
Huh?
Hii ni third in a row juu the first two guests that we had pia tuliwapatia quotes and in some way ilikuwa
You want to connect with them.
ina connect na maisha yao.
Like sasa maisha yangu pia ni success.
Mm-hmm.
You getting it, Hawi?
Hiyo part, as in hiyo card ni kama inajaribu actually wewe tuambie what you think of it first and
Yeah.
Okay, success is following the pattern of life one enjoys most.
then we'll nini.
Mm.
Mi nikiongea kivyangu,
Mm.
what I'm doing now is what I'm enjoying most.
Mm.
Like I enjoying doing this. This like that's why I'm doing it like as a work. Mimi sahii nikienda ruracio na niulizwe, kijana unafanyaga nini? Mimi ni msanii. Like that is what I enjoy doing most.
Mm.
And then it brings also cash.
Mm. The dollar.
Adorare.
Hii mwili hii.
Ah, hii haikai ya shilling, si ndio?
Hii mwili hiyo ni hiyo path. Unaona hiyo path hiyo?
Inaka eh?
Ndio hiyo sasa.
Yeah. Yeah, so to my success, this is the pattern, what I do most and what I enjoy doing the fullest.
Yeah.
Yeah. Hivyo ndio vile mimi naelewa hii kitu.
So wewe umeielewa vizuri sana.
Wewe ulikuwa unataka kuiweka, niambie wewe ulikuwa unaelewa.
Mi nilikuwa nasema tu path yenye unafanya, that is what will lead.
Yeah. You should be enjoying most.
Yeah.
Yeah.
Actually, because some watu wengine unapata mtu ako employed, hiyo kitu anafanya enjoy, so every day ako tu depressed, anakaa tu mwenda wazimu.
Yeah. 9 to 5 nijikute.
Yeah. Ujai ingia 9 to 5 ama you have a story about it?
Nishaingia. I have. Nilikuwa msee wa Senke wa 9 to 5.
Ai, huko unafika saa 4 usiku.
Azizi haikuwa ni public senke. Si like sikuwa nabeba abiria. Nilikuwa nabeba maji.
Ni company hapa Kisumu ama ni guess na nikipata tuna
Iko Kisumu. Au siguess. Hawa watu watanishtaki.
inakaa Taji. Inakaa si Taji.
Azi. Z.
Zoros.
Z. But wacha niwapee clue, mtaenda muitafute. Mimi bora sijataja jina, iko hapo Kenya Re. But Kenya Re saizi iko mbili. Iko Kenya Re.
Au wewe ndio umetoka Lolwe juzi.
Sijui. I don't
Kuna
Ai.
know. I have no idea.
hapo gate ya Kenya Re. Ukienda hivi kidogo, iko on the right opposite Club 44.
Oh, I think I have an idea, but I don't know the name. But I know where you're talking.
You know where it is, yeah?
Yeah, I know, yeah. But sijui jina.
Yeah, nilikuwa msee wa bike. Nilikuwa naingia kazi 8, natoka 7. So it was 8 to 7. Na kalikuwa kananiramba, nilikuwa napewa 10 Gs.
Bro. Lakini hiyo ni kazi rahisi. Si umekaa the whole day uko tu hapa.
Kazi ati the whole day uko tu hapa.
Drrrr.
Juu.
Ama
Haya, mahali nilikuwanga nayo na shida ni hapa NFC, National Housing.
kupanda hizo stairs.
Mtu anataka kibuyu 4 ya maji na anaishi huko floor sijui na mangapi.
What?
Naenda hadi juu.
Hakuna lift huko.
Hakunanga.
Hey.
Sasa
Kisumu manyumba ziko na lift zinahesabika. Naweza wahesabu hivi hivi niseme hawa bado wanatengeneza, hawa wako nazo.
niambie ni floor gani uliwahi panda ukasema hii kazi wacha sasa to ikae.
Ukasema zi.
Hey.
Unajua hadi si hata ni mimi niliwacha. Nilifukuzwa through text, nilikwambia.
Wa?
Asubuhi.
Ulifanya nini? Ulikunywa maji ama?
Maji Z. Unajua alini accuse ati nini?
Ulikuwa maji.
Ati Z. Actually I don't drink.
Huyu ako sober.
Nice.
Very sober.
Sober.
Is a teetotaler.
Chai anakunywa hiyo.
Kabisa.
Taki hata ai. Nilidhani hii ni alcohol. Ai.
Hapana, hiyo sio.
So nilifukuzwa through text. Akaniandikia hapo, your services are no longer needed. Mimi nikamjibu sawa. Kiburi ya mtu ya Homa Bay.
Mpaka ukajibu.
Sasa kwani?
Alikuwa anataka niweke ceremony hapo please. Wapi? Nikamwambia hapo sawa. Akauliza ati just like that, nikamwambia ati should I be begging you for a 10,000 job?
Hey, kiburi imeenda shule.
Hey. Hey.
Yaani umesema mpaka umwekee amount for a 10,000 job.
Hey. Eh? Eh?
Mi nilimshow.
For 90 what dollars?
Hey. Hiyo ni around 800, hata si 800, $80.
Unaweka inakaa mbaya. 80. In fact ni 70 something.
Yeah.
Hey, yawa.
Dollars. Just imagine.
Umeongelea maneno ya dola na kuna best yangu fulani nikiishi Nairobi nilikuwa nimeishi nyumba ya 8K. Alafu ninamwambia ako majuu, nikamwambia unajua inafaa ninalipa rent. Akaniuliza ati how much? 8,000. Like $8,000? Like, no, si $8,000. Shillings. Shillings?
Hey.
Omburi, you living for free? For free. For free na
You are living ama you are working for free?
Eh? You're living for free. Yani,
hadi place naishi ni lunch yake.
Oh, hey, yawa.
Lunch.
Hey.
I was kind of sad. But anyway, it's okay.
That
But aliniambia naishi bure. Na hiyo rent karibu inanishinda.
Haikukumotivate uanze kutwanga kazi kwa bidii.
But ili motivate. Ili motivate.
Ilikumotivate.
Kwanza kuna mtu alinipeanga $100 bill. Hiyo mia.
Mia.
Bwana, hiyo kitu inashinda pesa ya Kenya bwana. Unaendaga tu hivi ni so. Lakini Sa hiyo nimewekanga sijui dola inashuka, dola inapanda. Bado niko tu nayo.
Panda in. Hadi wa leo.
Azi. Tough times.
I think after ulitolewa kwa ile ya 10,000 ukarudi ukasema ile $100.
Kasema this dollar.
Hapana.
Tuanze na hii.
Actually the $100 nilipatanga baadaye.
Oh, after hao watu wamekunini.
Mi siwezi kuwa na pesa ya $100 na naweza badilisha.
Mi ningekuwa wewe, hiyo $100 ningepiga picha nitumie ule mtu text. Look at my life now.
Unajua ni nini? Si hata kuna time I was somebody's chauffeur. After hiyo, Achana driver. Chauffeur.
Chauffeur.
Hizi vitu za kuendesha unapenda.
No, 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 no.
Yeah?
Don't do that.
Na kuona sana.
Don't do that. Sasa hiyo time nilikuwa naringa kwanza ni Prado. Sasa unajua tumeishi kwa BNB. Natoka hapa milimani naenda kuleta maji Kenyari. Prado. Vibuyu ni ngapi?
4.
Na nimevaa short, kofia, specs kama kawa, na slippers. Nampata hapo. Look at my life.
See me now.
Look at my life.
See me now.
Najua mahali till iko lakini bado like till iko. Na unajua mahali till iko, unaiona.
Kuna drama.
Unaionaga kwa wall. But uko like till ni how much? Unajua vizuri. Ni thao. Juu maji ilikuwa ni 250 250. Vibuyu ni 4. Ni how much? Okay. Sasa si unaweza niwekea kwa gari.
Hey.
Hey. Yaani umetoka from kubeba to kubebewa.
Sifungui boot.
Hey.
Nafinya key. Fungua boot. Nishaingia kwa gari. Nifungie boot. God.
Omburi.
But anyway, hiyo ni just a little bit of my past life.
Yeah.
Yeah.
Tumeenda mbali sana. Unajua hata sijauliza how your weeks have been.
It's okay, it's okay.
Tumesonga. Hawi, wiki yako imekuwaje so far?
Yeah.
My week has been easy. Siwezi complain. I've just been enjoying nature. All sides of nature. Vizuri sana.
Nature bila stima.
Oh.
And sasa ona violence. Just because one night, one night.
Unaishi wapi huko bila stima?
Si ati bila stima. I stay next to the power plant. Please, don't stress me.
Hamna backup generator?
Ndo nashindwa.
Iko.
Unaishi kando ya power plant na stima inapotea aje? Sasa wenye wanaishi mbali.
Kwendeni anyways. But yeah, my week was cool. Apart from not having power yesterday night, that forced me to have to show up today kwa studio without my real face. But luckily, Oscar had everything. Yeah, he has all the shampoos, the conditioners, the beard oil. Hata nilipaka zingine na.
Ulikuwa unasema ati nini wewe? Umeniingilia hiyo stima. Hata kwanza ni the gods wametuma malaika. Wamesikia tu kwanza tu kutaja tu Sodom and Gomorrah.
Juu yake. Unaonanga jinsi spirits huwa inafuata watu. Hiyo spirit ya stima kupotea hiyo imemfuata huku.
Ah, so mi ndo napoteza stima.
By the way, hey
Si ndio hiyo ama
I wonder.
bwana.
I wonder so much.
Ukitoka kwako uliomba asubuhi?
Of course.
you pray.
Yeah, sasa
Of course.
Wow.
watu wa Homa Bay wamesema hutapumzika, wanakufuata tu kutoka.
Enyewe
My village people.
God is not judging.
Yeah? My village people are well dealt with.
God is not judging.
Eh?
Lakini pole Mungu usiongelee stima tena. Hey, sasa hii imekuwa moto.
Kumbe hii kadi ilikuwa na sides mbili.
Yeah.
Hey, it has two sides.
That shows you the chance you had.
When you are kind.
It could have been any out of all of these, but ni hiyo ulikuwa umechagua.
You had two. Could have been either hii ama hii, lakini umechagua hiyo.
Oh.
Hii ingine hii side ingine nasema?
Oh. Sasa hii ni wache.
Isoma tu.
Oh, when you are kind, it changes the world. It is true. Very true. Si nikiwa na job, nikupe. Sema uko na matoto na bibi, hawatalala njaa.
Hawawezi. Umenipea kazi.
Na hii kitu inafaa mnaipublish. Hizi ndio vitu inafaa inakuwa kwa billboard. Kuna watu fulani they are not kind.
Tell us of an experience maybe you've had of not so kind people in the industry you're in.
Kindness. Kindness. People are not so kind. Actually, in the industry, it's so rough. Like, I must know you to give you a job.
True. Hiyo nayo ni ukweli.
And even if I know you,
Si lazima nikupe hiyo job.
yes. But sasa kama nakujua, mbona nikunyime? Juu pesa si yangu, pesa ni ya client.
Kweli.
Unajua kuna mtu alishaniambianga Safaricom can feed kila influencer from the lowest mwenye ako na 2K followers huko juu with their rate card bila kubargain.
Lakini kuna tu mtu pia lazima akulie kwa hiyo pesa inafaa kulisha influencers.
Like, yeah, but nasema tu wakiamua kwamba waende off agencies, waende tu kiwao, ati leo tunataka kuwapea pesa yenyu venye mnatakanga, wanawapea.
Yeah.
So mi huwa sionangi haja ya msee kukunyima job na si pesa yake inakatwa. Na get. If you're going to get your full amount, I'm going to get my full amount. How is getting hers? Mbona usinipe kazi?
Greed. Yeah, usilie.
Kuanga emotional nikisikia.
Before anze kulia, tuambie wiki yako imekuwa aje?
Before aanze kulia.
Sinaona machozi, naona inakaribia. Ndio maana uvaa shades, hutaki tuone ukilia.
Eh? You can see them.
Eh?
Yeah, I cry in the rains. Eh? Ni uoni. Ya manze, wiki yangu imekuwa fiti. It has been a week full of scripting because for next week tunaanza shoot on a lot.
Yeah. A lot.
A lot, a lot, a lot.
Na si mboga.
Oh, I'm getting it. Yeah, tuko na vitu mingi in stock, eh?
Bars.
We have like new characters. I'm introducing a new character. You'll see it.
Oh, nice.
Yeah.
Sasa hapo ndo ile kindness inaingia.
Ndio. Good.
Huo new character sasa unamleta kwa limelight.
No. Like not new cast. Not even new characters, like outside people.
Oh, you sasa wewe.
Like my, yeah. See, I have Ombuti, I have Jai West. I'm introducing another person also. So I nataka ni warushie mitego hapo nione kama mtaireceive vizuri.
You're expanding.
Huyo sasa ni Jakanye.
Kacha. No, it's just somebody who is very cheeky. But you'll just know him. Utamuona tu hivi useme basi.
Huyo character labda anaweza kuwa na relate na mimi na sijui.
No.
Maybe, by the way.
Actually, it doesn't relate to any of you guys. Inahitaji mtu prayerful.
Mimi naema hapo kwa maombi sasa ndo umenitoa.
Yeah.
Kama si maombi ya mama yangu na baba yangu haki.
Ati kwa mami ndio sasa
Yeah.
Hapo na ndo umenitoa.
Apart from that, wiki yangu imekuwa ni fiti. Hakuna kitu mbaya imefanyika.
Quite a busy man, eh?
Yeah.
Leo ulikuwa una record.
No.
Umesikia ama
Leo nilikuwa nangoja watu wa wifi. Hii wind ya Kisumu hii na rainfall.
Ini wifi gani Zuku?
You don't do huku. Ah, we. Hapana, ni majamaa yangu fulani tu ni yeah, walikuja kukuiunda. Yeah, so not that much of a busy week.
It's been
Sawa.
Yeah, life inaendelea tu.
chill. It's been calm.
Life na inanipeleka mzuri.
Naona bana mwili imeaccept bana.
Unaona mwili soft hata bila mosquito net unaona tu.
We're just seeing the results right now.
Gym.
Hebu tupatie siri bana.
We don't know
Unajua sisi pia we want to
where it started.
After every meal kula fruit. Hata kama ni omena. Chukua kandizi,
Si hivyo ndio Eve alifanya akakula apple tukafukuzwa.
machunga, mawembe.
Are you sure that's good advice?
Unajuanga kusema tu kweli wa Mungu. Haikwangi ni apple.
Ni
Alikula nini?
Ujui?
Alikula nini?
hapa hata mimi sijui.
Ni hiyo.
Nataka kujua. What did he eat?
Hiyo Adam unaweza pata. By the way, Eve ni mtu mbaya. Juu ni Eve ndiye ali insist.
Si nyoka.
Nyoka gani? Nyoka.
Bana mimi sasa unaanza kuni. Unajua tukisema nyoka na hivi sasa sijui ni nyoka gani.
Ni Eve.
Alidu.
Eve ali insist.
Ali insist nini? Kula apple. Alafu
Akapatiana. And the apple is not the apple itself.
then we were kicked out.
The apple, Eve owns the apple.
It has an hidden meaning behind it.
Yes, Eve is the owner of the apple.
Which apple now?
Tofaha.
Si anafaa kuwa na two apples kama ni hizo zenye nafikiria ama no?
No.
Juu sasa mi hii ni apple. Which apple is this?
Ijakaje?
Kano.
Walai, no wonder we are struggling.
Ai, lakini sasa unaweza compare mtu wa Homa Bay na mtu wa Kano.
Hey!
Ya.
You were saying fruits.
Ngoja kwanza, constituency yako ni gani Homa Bay?
Mimi Rachuonyo.
Karachuonyo.
Yes.
Oh. Kwa nafikiria, oh, sasa hizi ni Rachuonyo. Two Rachuonyos.
Unaona? Watu productive kwa society.
Ndo maana mna sink hivi.
Productive people. We ushaijua snails inatembea watu, inafanya watu wa glow. Kano.
Sasa sisi tutatoa snails wapi? Sisi mvua ikinyesha tunafukuzwa na maji.
By the way, do you know like now, if you have like around 200 G's, oh, here Kano, my friend, unapata heka
Kuna land.
plot. Hey, sahii kwanza unapewa na bei mzuri na fish inside, because maji inaleta.
Unajua unajaribu kututoa kwa ile topic. Mimi bado niko kwa hii topic ya apple. Hii apple ni apple gani?
Actually, ni ukweli. Eve ndio alikuwa watu wa makosa. Ni hao wali insist Adam kule apple. True. Kubali tuende kwa next topic.
Sijakata. No problem.
Unaona hajakataa, tuende.
Hii apple ni apple gani?
The fruit. Si ulisema kukula fruits ndio inaleta hii mwili.
Yeah.
Ehe, so hata kama ni hiyo apple unafikiria, bado kula hiyo.
The fruits.
Hey, mi sitaki. Kama ni hiyo mi sitaki. Hii ndio imetuweka kwa hii shida yote. Sahii tungekuwa tu huko juu unaimbaimba, unasifu milk and honey hapo kidogo kidogo.
Eh? Eh? Eh.
Sasa huku bwana, it is tough.
Lakini
Ah, si sawa. Sema fungua, fungua roho.
kama Adam na Eve walikuwa na watoto nani na nani?
Ooh, nani? Not Seth. Seth came later. They had Cain and Abel.
Tuangalie, tuangalie.
Cain and Abel.
Ai.
Yeah.
Walai.
Cain and Abel, then later Seth came.
Cain and Abel. Nani aliua mwenzake?
Cain
Cain, unasikia tu hiyo jina Cain ali kufdead na mawe.
Aliua Abel.
Alimtwanga bara zingine hapo akadedi.
Na mawe nyuma ya kichwa.
Naitwa hapa.
Ati na mawe nyuma ya kichwa.
Kwani
Hizi details mnatoanga wapi? Eh?
we, kwani hakumuua na mawe?
Eh, nyuma ya kichwa.
Then
Anyways.
who?
I mean, because me I'm thinking kama unataka kuniua, of course huwezi nipiga na mawe hivi mbele.
Hiyo ndio route. Eh, juu unaona.
Yes, naona ukikam na hiyo mawe. Unless kama unairusha kama barracks. Unajua barracks nao wanairushaga.
Baraka ni nani?
Hujui barracks. Hamjui barracks.
But ni sawa. Sasa tunasema aje?
Ukweli, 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 hamjui barracks.
Kondele.
Na hiyo ni wewe umesema, si mimi.
Wewe maliza tu.
Si unajua, si unapitaga huko ukienda home. Ni wewe umesema, si mimi. But anyway, mi na believe alipigwa na mawe huku kunyuma.
Yeah.
Nyuma ya kichwa ndio akadedi. Okay. The point is alidedi.
And the point is alikufa na mawe. Mawe pia lazima.
Then Seth came later. Wakazaa mtoto mwingine.
Huyu Seth ako kwa Bible.
Yeah.
Lakini kusema ukweli mi hata kumaliza tu Genesis.
Unasomanga Bible?
Eh?
Ati, eh? Sikia.
Ngoja, endelea na story yako. Ulikuwa unauliza nini?
You were talking about fruits.
Ilikuwa aliingia hapa kwa Cain na Abel.
To eat
Alikuwa na a burning issue.
fruit.
Cain and Abel. Cain alikuwanga na nani? Cain alikuwanga na sister. Si unasikia?
Walai. Huyu naye anaweza jua juu vitu za kanisa.
Alikuwanga na sister.
Raised.
He had sisters later.
Na bado ni watoto wa
No, leave alone sisters, cousins.
Yes.
From who?
Now, you see, this is the part where people said that by
from Seth.
Baada Seth hajazaliwa.
that time. Hii kitu, people have been disputing it for many years about, okay, if Adam and Eve were the first humans, what, nini, nini. Now we have to understand, God is creator of heavens and earth. You understand? God is limitless. You understand? So it's not going to be too much of someone's imagination kusema Adam and Eve were the first kukua created, but not the only.
True.
You get? There were other people on the earth. Ni venye tu hii ilikuwa familia yenye Mungu alitengenezwa akijua Yesu anaenda kutoka from this line.
Sasa this other people, were they an afterthought after hao watu wamekula hii fruit, ama walikuwa huko tu, but
I think they were an afterthought.
after sasa Adam and Eve failed?
Yeah. But there are others who believe they existed. Ni kama au walitengenezwa kama like the first family. If it was like a nini, they would have been king and queen if they hadn't been removed from the garden. So they were given certain responsibilities to watch over the land and whatever, whatever.
But who came up with the naming
Naming of what?
things?
See Adam. See Adam is the one who was given the, should I say, powers to the mandate.
The mandate. Yeah, the mandate to name.
Adam alikufa lini?
Hey, yes, sasa nice.
He died when he was old.
When he was old. But before technology, right?
Yeah, because by then,
Hey, technology bado iko imefika.
human beings were not limited.
Si ndio? Na nani aliamua TV kuwe TV?
Hey.
Hizi sasa ni jaba.
Bro.
Hii sasa tunaingia jaba bana.
Sasa yako. Sasa umetutoa kwa Adam.
Hebu tuambie diet yako ya fruits.
Oh, so oh, na get sense. As in anauliza Adam alipatiwa mandate ya kuname things.
Na alikufa before technology.
Yes.
So who then now decided to name TV TV?
Okay.
TV.
That is a very easy
Nani huyu alipatiwa hiyo mandate?
answer. We were created in God's image and likeness, which means the creator created us also to create.
Akapea mtu akamwambia
But who was given the mandate now that Adam died to name things?
oh, yes.
We are all sons of Adam.
Right.
As in, we're all a product of Adam.
No, our Adam died, amekufa. He's the one who was.
Alikufa.
So do you want to say we inherited the right now to?
Yes.
Aye.
We are created to create. So you have the right to create something and name that thing.
Enyewe I do overthink. Unajua jana nilikuwa nakata kitunguu na jana nashindwa hii ni nini inaweza kuwa hapa ndani inaweka watu watoe machozi. Ni nini?
It's acidic.
And how did just God place it on? Mbona angeweka hata kwa maembe? Iko tu
Hey.
Iko tu kwa kitunguu.
kwa kitunguu. Why?
You know, I thank God that you're sober. Very much sober. Hata kukunywa hujawahi.
Hata mimi umse angekuwa anakunywa sijui hata.
Juu hizi stories zako zinakaa jabu.
Eh?
Si jaba. Tuambiane ukweli. Mbona hiyo kitu iko tu kwa kitunguu?
Iko kwa maembe.
Na anongoja na iko kwa ile apple yenye Eve alikula.
Aya, yenye imenisumbua sana. Iko.
Ai.
Haiko.
Juu angeiuma si angelia na angeachana, angepelekea Adam.
Na kitunguu si tunalia but bado tunakata tu iishe. But yenye inanisumbuanga sana kusema tu kweli Oscar ni gari. Liquid fulani. Unaenda mahali unawekewa. Naenda. Hiyo liquid ikiisha gari haiendi. Na ni just a specific, ni hiyo liquid tu. Ukileta pia maji uweke haiendi. Sasa inaharibika.
Na hiyo sasa hapo I think hiyo ni science sasa.
But bado
Hapo ni science. Hiyo sasa ni engine vile ina run sijui nini nini. That's science.
why that liquid? But ni sawa.
Bro, hapa leo utaturudisha mbali, tutarudi hadi creation.
Hey. Tunaingia rabbit hole ingine tukienda tu tunasurf.
Mimi sikudanganyi. Hapa sasa tunaenda tu tunajidig deep.
But ni kama I do overthink.
Juu but no, you don't overthink. At times it's good to have these questions.
But kuna ingine naye it's not that much important, but it's kind of weird. Kwa those other world, hiyo world ingine.
World gani?
Si kuna sisi alafu kuna wale.
Wagani?
Sisi ni wale tulisaidiwa na Mungu.
Unajua ukisema sisi wale sasa sijui unaongelea nini gani?
They are the street guys. Then there is the other party. Yeah.
LGTV plus.
Yes. Kwa boy, kuna boy mwenye ni boy.
Yes.
Alafu kuna boy mwenye ni dem. Si ndio? Si kuna kama boy mwenye ni dem. Alafu tena kwa dem, kuna dem mwenye ni boy, alafu kuna dem mwenye ni dem. Si ndio? Ule dem mwenye ni boy akutana na huyu boy mwenye ni boy.
Atule dem mwenye ni boy.
Ule dem mwenye ni boy na huyu boy mwenye ni dem.
Yeah, apatane na wakipatana.
Tunaweza ita gay yao pia.
Yes.
Juu ni boy na boy.
Wamepatana in what way?
Yes.
Wamepatana wana
Mechi.
Venye Adam knew Eve.
use wamenuiana.
Like,
They've known each other.
but I do like
But I doubt.
Yes,
I think
Hiyo sasa no.
that is still classified.
it is classified.
That one now makes them buy.
Yeah, it's still classified.
They're buy.
No, it's still classified. You see, it depends on how an individual decides to represent themselves. You understand? So if Mimi, yes, I'm a chick, but nimesema I am not a chick, nataka kuwa dressed as mini boy.
Identify.
I yes, identify as a guy, si ndio? And then nimepatana na dude mwenye is a dude, but yeye ana identify kama dame.
Kama dem you
You get? Sasa we're in a relationship. So swali ni, does that mean ati bado tutakuwa classified as
Hiyo relationship itawaka aje?
Something like you have a name.
yes, something else?
Unless
Yes. And it's up to us to decide pia hiyo name tunataka ikuwe gani.
sasa
Ni nyinyi ndio mna decide, si hata haiko kwa system.
Yes, pia sisi if it's not in the system, sisi tunaweka sasa yetu.
What?
kama mmeenda mka nini mkafanya transgendering. Sasa huu umeenda ukaekewa
Even without your transition. But there's a couple like that. There's a time they're trending on TikTok. Ukiona the guy anajipresent, yani anavaa maskirt, nini nini, anajipresent vizuri kama dem, anapaka makeup, kila kitu. Dem Ana nini kiboy, ana dress kiboy nini, but they're very happy.
Is the man.
Yeah.
Enyewe pesa si happiness.
Pesa ni happiness. Money is happiness, bro. Money is happiness. Mi hata hiyo kitu anasemanga money can buy happiness, hapana.
Kama hao wako wapi?
Money ni happiness.
Money is not everything. It is the only thing.
Yeah, it's true bana.
I mean, I bila pesa I'm sick.
Lakini kuna hii notion pia bana. You know there are some things zenye zinafanyikaga. So unaanza tu kuquestion vitu kama family na vitu kaa hizo. Because if you look at the Kihikas, sasa baba yao ndo alidevelop I think like half of Embakasi ama kitu kaa hiyo. But now this guy, when he was growing old, akakuwa mgonjwa. Familia yake ikamfungia mahali ndo assign papers wa inherit wealth. Na hivyo ndo vile huyu mtu alikufa.
Walisign.
Sasa utafanya nini?
Utadu umefinywa mahali.
Umelokiwa. Your immediate family, si ati
Ya emone lock.
eh?
Mimi.
Sasa wacha nikuambie, hata wakikulock ukufe, bado hiyo mali itakuja kwao. They'll still inherit it.
So afadhali usign tu.
Oh. Sawa.
It's either you sign in peace ama sasa by force.
In violence.
So at times it makes you question vitu zingine. Juu sasa
But mimi huwa nikikumbuka siku moja nimelala tu ya ukweli after ku work hard peny hapa nimekufa. Hey. But ni sawa tu, lakini nikikumbukanga vitu kama hizo
Kukufa naye ni inevitable. Hiyo huwezi toroka. Hiyo that one, hiyo sasa.
Kikuja imekuja.
ni kama kuenda gym unafanya zido alafu unakuja unakumbuka ati ni spirit inaenda, body inabaki.
We get new bodies in heaven.
Yeah, hey.
Uko hapa unafanya una lift weights vibaya sana.
Si bas, siuache kwenda gym.
Alafu
Nikikumbuka ati mwili itabaki kwa mchanga.
Siuache. Siuache. Acha kuenda.
wewe usiwache. Usisikize Oscar.
Bro, lakini ukianza kuquestion hizo vitu mingi, hata hii kitu unafanya, hii success na hii path yako. Uno.
Hii nayo siwezi question.
Eh?
Bana, ushaonanga jinsi Truecaller inaletanga pesa hapo juu green. Ushatumwanga do mzuri. Ajana hizi do zenyu ziko na 02 02 sijui 03.
Niliona kuna, I think ni Shadi aliuliza swali gani? Ati tulikuwa tunatembea tu. Ati sasa msee ametumia mtu pesa. Alafu anampigia anamuuliza, bro, ushapata hizo funds? Guess funds ni pesa ngapi? 200.
But
Bado ni funds.
uko sawa, uko sawa.
Hapana, 200
Baba ni fans.
Bado ni funds.
haziwezi itwa.
Bado ni fans.
200 inaitwaje funds?
Hiyo bado ni funds.
200 shillings.
Ina depend unatumia hiyo 200 kwa country gani.
Kwa nini?
Forget hata kwa nini.
Ah, hii ni of course ni Kenya.
Yes, but hiyo ni funds.
200 unaita funds?
But anyway, ni sawa.
Ah, mimi sidhani ba.
Hiyo sasa utaita nini?
Pesa.
Hapana.
Ni nini? Token.
Hapana. Hiyo,
Ama some small change.
No.
some pennies, pennies.
Soda. Venye watu wanasema soda. Ati chukua hiyo ya soda.
Oh, chukua hiyo ya soda, ya chai.
Chukua ya soda, lakini ama ya chai, Lakini tuache kuita 200 funds.
Okay.
Hiyo ni
Ukifikanga stage fulani yenye unaingianga super na uangaliangi zile vitu zimeandikwanga hapo za bei, wewe jua usha make it.
But I think to me hiyo kitu ina depend.
Yeah.
Na nini?
Ina depend na bro, ngoja na season.
Ukienda side ya kiberiti huwezi angalia bei.
Ina depend na season.
Oh.
Hata wewe wenyewe una experience.
By the way.
Sasa ile umeshika pesa mzuri, utaingia hata utaangalia ati price nini.
Kuna side ingine, kuna side huwa sitembei.
Si ndo nasema?
Kwa super.
Yeah, said gani?
Sitembei side ingine.
Sinajua.
Kama hizi side za normal oil sitembei. Na naenda kwa zile oil yenye chupa ni clear.
Olive oil.
Unaona? Jana hii chupa yellow, chupa ni clear. Jua niko na pesa hiyo masaa.
Lakini ukirudi huko kwa
Lakini time
Ukirudi huko kwa yellow.
vibuyu.
uko hapa. Hey, this one. Gani, hiyo ndo time unaangalia mpaka wamekuwekea discount ya pesa ngapi.
Alafu najuanga mimi pia siku hizi sitembei na calculator.
Iko kwa simu ama?
I also wanted to ask the same question.
No.
Ama kitambo ulikuwa unatembea na,
Yeah, niki shopping.
Ulikuwa unatembea na calculator?
Hiyo ni 330, ni 4 4 470.
Oh.
So nowadays I don't do that.
I thought it was only me.
lakini pesa ni kitu mzuri. Yaani pesa imefanya siku hizi utembee na calculator.
I just Unaona vile hii card? Unajua card wanakata mingi. Hey, Bwana, sasa kuna bwana, unajuanga msichana kutembeaga nyumba yako hata kwa mall, kwa hiyo line ya sijui cashier ama ni teller, ni growth already, eh? Lazima unamwambia kwamba fund si shida. How you say it. Money is not the problem. Unajua tu vizuri hizi vitu zako hauna carrier bag. Hauna. Naweka t t t t t, unaona hapo price, unatoa card, una make sure umelipa hadi atoe hiyo card.
Mike. Mike.
Alafu anakuambia uko na carrier bag, unakataa.
Ndio nini ifanyika?
Unalipa carrier bag tena na card.
Hey. Bana, pesa inakusumbua. Pesa inasumbua huyu mtu kwa hii town. Ja US.
Wacha afanye. Wacha afanye.
Usiku ati unajishikashika hivi, unajua vizuri coins uko naye, lakini I think utakata tu kwa card. Unajua kadi inakatanga mingi, almost inakata pesa ya Uhuru Bank na pesa inakatwa ni same. In fact wanakatanga sijui 85 sijui kwa every transaction wanatoa pesa fulani.
But then mi sijaitumia card nikishop.
Oh, for real?
You should now try it.
Mnafaa mni ndo wanikate mingi. Na hii economy ya saa hii.
Sasa mimi sina card moja.
Hey, pole basi.
Niko hadi ile nini ya card. Ile wallet ya card. Chana hii wallet mnaweka do.
Card holder.
Inaitwa card holder.
Bas.
Unamuuliza anataka gani? KCB ama
Unapea tela choose.
Bana.
But anyway, it is life.
Lakini bro, enyewe na kuinulia mkono juu.
Eh?
Juu niki go through your bio, ulikuwa unasema you are a good storyteller. Unajua hii time yote hata tujaanza episode, tumekuwa tu tukiongea, mimi nashindwa nini inafanyika. Hata watu, we've not even gotten to know Ombuti.
Eh?
We've not gotten to know ja dollar, ja pesa, mapesa hiyo.
Yeah.
So mi hata sasa sijui. Hii it's tough. Lakini we are really enjoying your company.
It's okay.
So wacha sasa tuanze kuelewa sasa hii journey yako.
Yeah. Eh?
Sasa sijui nikuite Japesa, Ombuti.
Ah, no, Ombuti is fine.
Or should we use your government name?
Ombuti is fine.
Gregory. Usikia? Unaonanga Gregory kweli? Ukiangalia most movies hapo hapo nyuma kwa nini?
Cast ama nini?
Unaonanga movie kisha no, hatuwangi kwa cast, executive producer.
Si sasa bado si you are part of the cast ama?
Cast ni wale vijana wanalipwa kidogo kidogo. Sisi ndio tunachangia movie.
Sasa difference ya cast na crew ni nini basi?
Sisi ndio tunachangia movie kukua. Cast tunaweza badilisha.
Sawa, sawa, executive producer. Sasa umesema tu
Executive producer Gregory.
Yeah. Yeah, so my name is Gregory.
Your name's in the ID ni Gregory.
Yeah.
Gregory nani?
Ambogo.
Ambogo nani?
Ambogo is twice.
Gregory Ambogo Ambogo.
Yes. My grandpa was Gregory Ambogo.
Lakini
My pops is Wycliffe Ambogo.
si junior ama senior ingecheza hapo. Mbona sasa wakupatie double?
So mimi ni Gregory Ambogo the second.
The second, yeah. Yes, sasa alikuwa the second.
Lakini watu wa Homa Bay mko na problems by the way.
I know, right?
Eh?
Unajua haikuangi ni shida yetu. It's the funds.
Gregory, sasa wacha tuanze sasa hiyo Gregory akiwa mdogo.
Yeah. Yeah.
Gregory ali grow up Kisumu ama Homa Bay?
Yeah, born and raised in Kisumu, Mamboleo.
Oh, nice. Oh, jirani wako huyo.
Actually, huyu ndiye ameingia Mamboleo juzi.
Wewe ndo ulimshika mkono ukimwonyesha
Nikamwambia kuja, tuko na hadi gym.
Hey.
Lolo mko na?
We kwenda.
Gomora.
Kazi ni kurudi nyumbani usiku.
Mko na hate speech.
Mi sijasema kitu.
Yeah, so Ambogo.
Ni Ambogo ndo amesema.
So nimelelewa Mamboleo all my life.
Yeah.
Nilianza na shule inaitwa St. Paul's Kanyakwar, nikaenda St. Elizabeth, nikaenda Kondele Primary, nikaenda Withur Boys,
Yeah.
Hey.
nikaingia Kisumu Poly.
Kisumu Poly umesomea nini?
Automotive.
Engineering.
Yes.
Mwenye nashangaa fuel inafanya kazi gani kwa gari ndo huyu.
Hey, huyu jamaa alikuwa anatupima akili. Yaani huyu jamaa hii time yote anajua vile fuel ina run kwa gari, but hebu sasa nataka kuona kama school fee ya nini yako ilifanya kazi ama walipeleka ng'ombe shule.
Mimi si hiyo si kwetu sasa hawakuuza ng'ombe.
Waliuza nini?
Hakuna. Si ati waliuza ng'ombe wapeleke ng'ombe. But hiyo course I dropped it. For real. I told you don't be like and you know.
Ngoja, now give us that story.
Please give us the story.
Uli drop ni ya gani ama hata ukifika year?
Year 3.
Yeah.
Ungemaliza.
Year 3.
Semester gani?
Nilimaliza shule, yes. But nilipata CRNM, course requirement not met. Why?
Why is the big question? Hakukuwa na ng'ombe ya kuuza.
Si ati ninachukia cops, but it was very early in the morning. I have a paper.
Hey, yawa.
Sasa nimetoka hapo, ni hiyo time tu ya mask tu juzi juzi hapa.
COVID 2020.
2021 sasa. Sasa after. Sasa watu wanavaa mask, bado ni mask. Hapo Patels. Oh, yo, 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 yo. Niliweka hapa.
Kama beard. Where?
Jua ni 7:40.
Ndani.
Nimesema sema na trek hapa na 10 minutes niko poli. Naingia pepa. Wakapiga malap na mimi. Sasa hiyo pepa inaendelea.
Hey. Hii time yote umeexplain unaenda kufanya pepa. Hata wanakupatia hiyo chance.
Kuna reasoning fulani sitaki kureason na mnataka ni reason hivyo. I'm not.
Reason. Reason.
Village people ama?
Unataka hao watu wa approve kwamba ati wewe unasoma. Bado get, but ni sawa.
Nimepata, nimeshikanisha.
Yeah.
Tuseme tu ni wa D plus.
Sasa wamepiga piga malap na mimi. Pepa ni inaanza 8, naisha 11. 12. Ndio nimeenda shule. Nimejaribu kuplead nao, kuplead nao. Kuna mwalimu fulani anaitwa, hakuna mahali ananipeleka, Mr. Eli.
Mr.
Sema, anaitwa nani?
Bado ako Kisumu Poly?
But alipewa demotion.
Hey.
Mungu ni nani?
Mungu ni nani?
Alikataa.
Ule Mungu unaomba.
Alikataa. Alikuwa ananichukia, alikuwa ananichukia vibaya sana. Alikataa. Akasema siwezi. Siwezi ingia kwa hiyo class. Na pepa napewa tu cop moja. Sijui zilikuwa zinakolektiwa saa ngapi. Napewa tu cop moja na naambiwa we give you an hour. Hiyo course nilikuwa hiyo subject yenye ilikuwa, I mean hiyo unit nilikuwa nimeivia mbaya.
Unit.
Sasa mimi nikwambia mnipe 1 hour. Nasafishia hii kitu nawapea pepa. Akakataa. Wakaniambia nirudi the next semester ni register hiyo paper. Kumbe ile course you do the whole course. You don't register the paper.
So ulikuwa repeat the entire.
For 3 years, kwambia my friend, I have very many things to do in life.
That's wild.
Shule haikimbii.
Hiyo unit ilikuwa inaitwa aje?
Technical drawing.
But mbona sasa wakufanyie hivyo honestly?
TD.
I also did.
Yeah.
Hakuna venye unaweza rudi tu ufanye.
Mawezi.
But sahii pia kama ilikuwa 2021, sahii vitu mingi zimechange.
1. Sasa ni mimi nilienda tu nikamwambia mzae, mzae hii ni hivi na sirudi. Kaambia now this is what I want to do. Alikataa. Nikamwambia ni sawa.
What did you tell him?
Unataka kufanya, what did you want to now focus?
What was now the
Usanii, usanii, because usanii started 2020 and 2021 nilikuwa nimejulikana kidogo kidogo.
Usanii? Oh.
That was me.
So ulianza hii time yote ulianza ukiwa bado uni?
Usanii nimeanza 2020.
Ukiwa Kisumu Poly?
No, yeah, nikiwa Kisumu Poly, but it was the corona break thing. Yeah.
Oh.
It was 90.
By the way, corona ilipatia watu wengi breakthrough.
Yeah. So ndio nikaanzanga hizo vitu zangu. Ni bado nilikuwa natumia Infinix Hot 7. RAM ni 1. Ukitaka kupost una delete vitu zingine.
Usishangae hii episode ikidrop wakutafuta ukuwe ambassador wao.
And watu wa Infinix tafadhali mnionee huruma. But mlikuwa mmenisaidia.
That's where you started from.
Actually you are the guys wenye wamefanya nika nini hapo. Nika yeah. So I had an Infinix, ilikuwa ya RAM ya 1. Nimeteseka nayo. Ilikuwa ina chwakre. Unajua kuchwakre?
Unaweza piga nao pass.
Who boil eggs.
Ile nachukua mchele naweka hapo na mafuta.
Na inaiva.
Nafunika. Ni harufu ya kuungua inaniamsha.
Na unajua hiyo mchele unapika inatoka wapi? Kano.
Sisi yetu ni Mwea bwana. We don't.
Hata huku tunapanda pishori. Wewe acha bana.
Oi.
Sasa sema na hiyo 1 GB yako.
Yes, yeah, so nikapush, nikafanyanga video yangu ya kwanza, it was 19th March 2020. The video blew 21st March.
Wow.
Yeah. Sasa nikafanya video ingine.
Hii time ilikuwa ina blow. Baba yako aliona?
Yes.
Not yet. Bado budangu amekuja kuembrace social media late kidogo, juzi juzi tu hapa.
Oh, okay. Ah, lakini tunajua kuna kuanga na wale watu wa Gweng. Eh, umerama uodi bwana.
Actually they never knew me in that. Juu hiyo nilikuwa navaanga koti fulani na kama mzee, mi bado ni myang.
Alikuwa anavaa quote na kahati ingine.
Oh, hii ni ile time ulikuwa by then niliona hiyo koti hata atatutumia hiyo picha tu nini.
Alafu anaongea kama glasses ziko hapa.
So hii ndo sasa time sasa Omburi anatokea.
Ombuti. So that I was Ombuti. Omburi imekuja when people wenye walikuwa na watch ja US hawataki kuita ti ni Ombuti, wanaita KUS ati Omburi. So it's the T T T I comes to the R I. So it's Omburi. Yeah. So nikafanya video yangu ya pili, ya tatu. Actually uselebi iliniingia siku fulani usiku.
Ebu to run through hii nini ya kwanza ukishoot.
Yes.
Idea ilikaa aje na ikanini?
Very nice. Mimi nimefanya mjei vibaya sana. Hiyo ya mjei nimeanza form 2 kitambo.
Hii period ya COVID.
Mi hata COVID nimepata nimeiva mjei mbaya. Sasa
Uliwahi kuwa foreman?
but buda yangu alikuwanga mwenye nini inaitwanga? Mwenye ni contractor. Sasa ni mimi hata kama naachwa but lazima nipige wera. Juu nalipwa same na wale wasee.
Umesema sasa company inaitwa Ambogo and Sons Construct.
Si hata Mbogo and Sons inaitwa Wax. Wera.
Wewe.
Sawa, works.
Sasa hiyo ni 19th March. Niko na jamaa wangu fulani anaitwa Samuel John Jembe. Tuko hapa kwa jamaa yetu fulani anaitwa Johnson Kwama. Na wajua hadi na majina guy. Okay, sawa.
Ni watu wako.
Watu wangu mbaya. Sasa tulikuwa tunafanyia huyo Johnson. So tulikuwa tunajenga, tulikuwa na ukitaka kupatanga story, enda kwa wase wa Senke, wase wa Mjei na Fisherman. Ay, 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 wako na story. Hey. Sasa hapa kwa Mjei na jamaa yetu fulani anaitwa Chibo. Chibo alikuwa anaongelea juu ya ni corona ni poko cha chipa Kisumu kae.
Yeah.
Corona inapenda wase weak. Ni corona ni pokora radagi ja mjengo moro moji to tar ngama tek ngamo chwiny ngamo chamo kiani mwarobaini chamo.
Hey.
Sijui kama you remember that video. It was actually my first video. Sasa nasikia hizi vitu na nacheka tu nacheka tu nacheka tu. So I was like, you guys, you should listen to this. Watu wa nje. Inafaa msikie story tunasikianga huku.
Vitu tunapataga,
Sasa let me be ule mzee wa katikati wa kuwapea hizi vitu. So nikaenda kwa nyumba, nilikuwa na nini yangu.
Quote. Inaitwa quote. That one is not a quote. Ni quote.
Yeah.
Before even the quote, the first video, ukienda kuiangalia haina koti ya brown.
Yeah.
Iko na track ya black strip white. Sasa nimeenda sikuanga na stand. Sasa unaona hapa kwa kiti nimekaa hapo. Unaona jinsi ya kubomoa nywele hivi. Unakaanga hapa chini. Nimekaa hivyo. Na nilikuwa na kiti fulani ya nasari. Nikaweka simu hapo. Nikasema hii kitu takes tatu. Take 1, take 2, take 3. Nikatumia take 2. Nikaipost usiku. Hiyo time bado ilikuwanga data ya 10 ni sijui ni 70 ni 200 MBs.
Yeah.
Data ya 10 ama ni 20? 20 200 MB. I don't buy
You don't, you nowadays.
that. Yeah. So nimeiweka hapo, nikaishoot, nikai-upload. Nilikuwanga na Instagram fulani ilikuwa inaitwa Luo Realest Nigga. By that time bado nilikuwanga wale wa vijana wadogo pale.
Ma science.
Pale kanaitwaje hapa? Unaona hapa katikati hapa karibu na KCB, hiyo KCB main.
Huko.
Place kuna hiyo boti ya Stima Sacco.
Hapo hiyo round KCB roundabout hapo hivyo.
Sasa kuna hapa katikati wame plant manazi manazi hivi ukikuja chini.
Yeah.
Sasa hapo baadaye ilikuwa imeplantiwa hiyo nazi.
Ilikuwa tu
But unaweza piga
mapicha pose pose.
photo. Hiyo time ndio Balenciaga pia inaingia. Niko hapa na Balenciaga yangu fulani nimenunua 3500. Nimepigisha post moja kali hapo. So hizo ndio vitu zilikuwa zimejazanga account. So nikaipost, nikaiwacha hapo. Sima nilisahau kuweka simu kwa charger, kakazima. Sasa kesho asubuhi kuifungua haidu. Leo ni 20th. Jana ilikuwa 19th. Siku ya kufanya video leo ni 20th. Nikaenda mjei kama kawa, expecting nothing. But nikaacha simu ikicharge. Nikaenda kwa nyumba. Nikaenda mjei nikarudi. Jioni nikanunua data ya hiyo 20 200 MBs.
Kufungua simu, simu ikahang.
Notifications.
Kalikuwa kamejaa, but simu kakahang. Nikaweka hapo nikasema wacha hizi vitu zichill hapa, nitaifungua ke?
Kesho.
It happens kwamba maybe hiyo video trend 20th, but mimi nilipata vitu zangu 21st.
21st.
21st nikapata kumbe hizi vitu zote zishaingia zote, simu ikachill. Ishachwakre ikapoa. Imesa boil ikapoa. Sasa kufungua napatana na message fulani ya dem anaitwa Christine. Anauliza, bro, unajuaga Akothee? Nikamuuliza nani ajui Akothee? Ati mnajua na personal level? Ati z. Mnajua tu Akothee jinsi wewe unaweza jua Akothee, si Akothee ni
Jina,
Yeah.
msanii. Ananiambia ati amekupost, ati wapi? Nikaenda nikaangalia Facebook yake nikampata. Nikaenda Instagram yake nikampata. Nilituma message. Oh.
Ulitumia nani Akothee?
Inbox hapa. Nilikuwa nimejaza.
Ulikuwa so ngoja ngoja message ya kwanza ulituma tuambie moment sasa
Eh? Ma read more.
Haikuwa hata read more.
unaidraft.
Eh.
Ilikuwanga tu like, hello, thank you for reposting my video. I'm the guy behind the video.
Oh, okay.
Haikuwa ifunguliwa. But sikuwahi juanga mbona.
Ilikuwa Instagram.
IG.
Labda bado iko request hapo.
Bado iko request ndio? Hadi Facebook. Nilikuwa nimetuma.
Ai, wewe bado uko request.
Kwa sasa hapa nimepata manzi, wewe ni celeb, wewe ni celeb, wewe ni celeb, wewe ni celeb, oh, celeb, celeb. Sasa hiyo celeb imeniingia, kichwa yangu ni kubwa hivi. Sasa
Nikuulize, hii 20th time una trend. Hata huku mjengo hakuna mtu anakuangalia funny funny anasema hakuna.
Wako busy, wamefocus.
wako busy. Na mjengo story time ni asubuhi. Zile kazi inawaka. Kuna pimoni udhiambo. Kuru. Story hiyo na baba mbaya.
Ikifika saa 6 hapo watu washachoka.
Watu wamechoka.
Tukikulanga lunch after hiyo sasa ni final touches tu. Kidogo kidogo hakunanga power sana after lunch.
Yeah.
Sasa hapo jamaa wangu fulani anaitwa Kevin K. Ananitumia message ananiuliza, bro, unajua Seth Gor? Simjui. Seth Gor? Mimi simjui. Kumbe by that time Seth Gor alikuwa beast content creator fulani mnoma.
Mbaya sana. Wakiwa na hiyo timu yao walikuwa yes.
Akina George Kimani, akina Sharon Mwangi. Hapo nikaenda nika follow Seth Gor, nikapata actually alinipost kwa stories zake. Nikamfollow. Before nimwandikie message, nikaenda nikabadilisha jina ikakuwa Ombuti Matata. Pause. Jinsi Ombuti Matata was coming to be, jina yangu ya home inaitwa Tata.
Yes.
Shule kuna jamaa wangu fulani anaitwa O'Brien. Alikuwa anaitwa Ombuti. Juu unafanana na best yake fulani ni mzae huko kwao, sijui Ugenya huko Siaya, anaitwa Ombuti. Sasa yeye akiniona ati Chalo Ombuti, Ombuti, anataka tu hivyo. Sasa hiyo drama club yetu actually ni kuanga drama poli. Hiyo drama club yetu kidogo akaanza kuniita Ombuti, Ombuti, Ombuti. So I never wanted to use like my name.
Yeah.
Sasa pale before ni text Seth Gor nikaenda nikabadilisha Ombuti. Actually it was Ombuti Tata kwanza. But it was like kinda heavy. Ombuti hii jina ni mzito. Nikaenda nikabadilisha nikaweka Ombuti Tata.
Marara.
Matata, wahala.
Nika text Seth Gor.
Marara.
Na hiyo nilikuwanga na 100 followers Instagram.
Hey.
Na nilikuwa na 111 views kwa ile video. Ile video nilipost jana. Actually ilikuwanga blurry na kama mtu ameshoot kuna CCTV. Sasa hapo nikatext Seth Gor. Hako reply.
Bado uko request.
Si hata nilikuwa request. Simu ilihang.
Hey.
Sasa message haikufika.
Message ilifika, but sasa hiyo reply simu ika capture hapo
Oh.
Can swallow.
katikati.
Infinix do better.
Sasa hapo Seth Gor kumbe ali haku reply, but alienda ka pull down ile video akai repost sasa na nini yangu
Tena fresh.
Oh, ina tag yako.
na tag, akasema this is the no, finally found the guy behind the Pure Luo comedy, akaiweka hapo bwana, from 100 kesho niko na thao
Seth Gor, wacha tupatie Seth Gor zake ba.
bana. Actually hadi sahii Seth Gor is still the guy, like
Wacha tupatie Seth Gor zake.
Yeah.
nasemanga kila mahali nimeenda, from how ametoka from content creation to fashion. Then he's a very simple guy.
Sasa ameingia modeling, si ndio?
Ananga maneno mingi. Yeah, like more into fashion, yeah. Hata hii story Flaqo asemangi mingi. Ni yeye alipelekanga Flaqo Nairobi. Akalipia Flaqo rent ya almost 3 months.
Unajua Flaqo nilisoma na yeye by the way.
Wapi?
Xaverian Primary.
Xaverian ka? Oh. Sasa akairepost, akareply, tukaongea, nikamwomba namba. Huyo ndio first celebrity niliwahi kuanga namba yake hadi wa leo. Akanipea tu, Akanipea hapo, ai bana, me I was happy.
Ulilala na simu tu hapa.
Hiyo Infinix.
Ndio aboil.
Sikuwa nataka ulali nangi naye hapo. Hiyo unaichargingi kwa kiti huko.
Umesema ukiwa na baridi ukitaka kusikia joto unaingiza tu kwa charger.
So manze. Things zimeenda fiti sa hiyo manze content, but content bado hailipi. But watu kwa streets bado hawakujui. Nakumbuka kuna siku nimetoka Mambo Leo. Sa hiyo hapa United Mall. Nimeenda hapo kudhani hata kuna mtu atanijua. Wapi? Umeuma nje, unatembeanga hiyo wing A, wing B.
Unarudi.
Hakuna mtu anakujua.
Chua.
Uko like, walai bado. Lakini views na unakanyaga huko nje. Views unakanyaga vibaya sana. Karudi kwa nyumba. So actually uselebi iliniingianga tu hiyo siku ya kwanza ya Akothee na Seth Gor, but after that ilikuja ikashuka juu. Wewe ni celeb na unatagri kwa mjengo ni nini?
Yeah.
Yeah, so ikashuka, so I just ni create two content. So siku fulani GK, unajua GK yeye pia akani textingi IG. Patanga amenifollow. Akani text IG. Akaniambia anataka niende Nairobi. Mimi Nairobi mara yangu ya kwanza ni 20.
GK Serikal.
Yes.
Exactly.
Mara yangu ya kwanza kuingia Nairobi ni 2020. Funny. Oh. Sasa
Ulitumia basi gani?
by the way, Guardian. Na jamaa wangu fulani anaitwa Wayne. Wayne anaenda kwa Flaqo, mimi naenda kwa GK. Wayne sasa yako majuu. Sijui mbona mimi niko hapa.
Siwe ni ja US sasa.
Loading.
Oh, ameenda kwetu, niko kwao.
Exactly.
Bana. Oh.
Haya. Sasa tumetoka hapa naenda Nairobi. Simu zangu mbili zimezima. Nilikuwa na katululu na simu yenyewe. Saa hiyo jua nilikuwa
So ungetumia bado uko na hii Infinix.
saa hiyo bado iko na Infinix tu.
So ungeitumia ka power bank.
Infinix.
Ucharge.
Ai, nilikuanga na hii type, ni type B. Hiyo ndio nimejuanga kuna type C na type B.
US.
Sisi tunaita normal.
Ni USB 2.0.
Sisi tunaita normal. Basi unajua inaitwa normal charger, si ndio?
Mi naijua normal.
I see you. Sasa smartphone kamezima, katululu kanaenda kuzima. Pale kwa namba ya GK kuna kuanga na 4 fulani. Nilikuwa nimemiss hiyo 4. Nadhani niliandika namba ingine. Sasa hiyo nimeshafika Nairobi Railways pale mahali Guardian inashukishanga watu.
Guardian inasimama.
Na nilishaambiwa vitu za kufanya Nairobi, utapotea ama utaibiwa.
Hey.
Nilisema kupotea nitapotea.
Kuibiwa.
Zi muniibe tutakufa. Sasa hiyo niko na jacket fulani ya black ilikuwa na mfuko ndani. Si hata nje. Mfuko zake ziko na ndani, tajua zip na uniibe wa. Sasa hiyo niko na zip huku ndani. Sasa hapo najaribu kuangalia nitafikaje Kitengela. Inaitwa Rainbow Shuttle. Kumbe Rainbow zinachukuliwanga tu hapo railway. Sasa hii ndio najua Nairobi, kumbe Kitengela magari zake ziko tu hapa hapa.
Ziko tu hapo railways.
Unatoka unaingia. Sasa hapo bado sijui. Sasa nilishaambiwa hata msichana usitrust Nairobi. Ukimwona tu hivi huyo ni mwizi. Sasa hiyo kuna msichana ananiangalia. Ananiangalia. Sasa kuna anko yangu fulani ni cop Nairobi. But sikujua kwamba amekuwa stationed hapo railway. Alikuwanga hapo railways. Sasa hiyo siku namuona nimesha cross barabara hiyo side sha, nikaenda nikamgotea. Umeleta makokoni. Jamaa unafanya nini huku? Ati nimekuja kwa besti yangu fulani. Umekuja kwa besti yako fulani Nairobi? Nikamwambia Nairobi ni nani? JK serikali. Nikamwambia oh, unajua naye vizuri ati eh. Actually hata yeye pia ni cop. Sasa gave him a certain confidence kidogo. Akaniambia ati bana Kothbiro Hiyo tent cha ingisi gine Nyanza ori, anaitwa Nyanza. Juu anatoka Nyanza. Ingisi gine Nyanza ori. Mimi nimeenda hapo nikamwambia ati Nyanza amenituma. Waiter akatoka tu hivi kidogo, yeye akainua mkono. Chai na mandazi. Akakunywa chai hapo. Kutoka. Akaniambia wewe sasa usiende mahali ulikuwa unaenda, wewe twende kwangu kesho urauke uende.
Uende.
Juu mvua ilikuwa inakuja. Hiyo time tu ya corona bado. Wanapiga watu mapingu hapo, mapingu hapo. Mimi nishapewa ile jacket kubwa juu mvua. Nipewa ile jacket kubwa ya mapolisi. Mimi pia nadai hapo mimi ni cop. Right. Lakini kukuwa na dole. Sasa hapo nikapelekwa kwake nini? Hapa Carnival kuna base fulani ya makop. Unaingia hivi.
As if you're heading to nini, kuna estate ingine huko Phenom.
Kuna estate fulani huko.
Yeah. So kuna hiyo police nini ya cops before ufike huko chini.
Ni quarters tu yao, si ndio? Hapo. Sasa hapo saa 6 ndio tunaingia kwa nyumba manze, food ime bwana, kuna watu, there are people who survive in Nairobi, people who live.
In Nairobi.
Chakula unachagua. Si ati chakula imekuja ndio unakula. Unachagua. I remember pale kulikuwa na nyama, kuku, wali, that's rice.
I know. Mi ni Jakano bana, siwezi kosa kujua mchele.
Alafu na chapo. So tumekula hapo, nikaenda nikalala. Tomorrow very early akanipea punch. Sa hiyo nakumbuka vizuri nilikuwa nimebaki na 70 shillings ya jana. Jua niliambiwa hadi Kite ni chwani. Mimi nilijua hivyo.
Na transport ya kuenda Nairobi ulitoa wapi ama alikutumia?
Nani?
GK.
Zi. Mjei. Mimi nimejipin mbaya. Nimejipin. Nikatoka hapo. Nikaenda hadi stage ya, nikapanda St Maria, St Mary ya kutoka Lang'ata. Tao. Nikachukua hiyo gari hadi Kite. Naambiwa hapa ni Mlolongo. Actually huyo konda nilijuanga mimi ni mgeni. Ananiambia kila place. Hapa ni Mlolongo. Sijui hapa ni sijui wapi. Hiyo hapo hii ni barabara ya kwenda airport. Ukipita kidogo unaenda hadi airport unalipa parking. Aliniambia vitu kama hizo. Sasa nikaenda nikashuka hapo, JK akakuja akanichukua. Tukaenda, that was my first time meeting Sandra Dacha, tuka exchange numbers, tukaenda place inaitwa Pavilion, met Churchill. Ilikuwa ni club ya Churchill by then. Nikatoka hapo tukaenda kwa GK. GK is also a cop. Rongai. Sasa tukaenda kwake Rongai. The next day tukaenda kwa Seth Gore. Seth Gore was having an event. Akapostpone event juu yangu. Sasa tukachill tu hapo. Hiyo ndio mara yangu ya kwanza kukula hot dog.
Mapiza na mabaga. Yaani
Mapiza. Mimi sijai kulanga hizo vitu. Actually Nairobi ndio ilikuwa inanifunguanga macho kidogo kidogo.
Culture shock.
Watu wa Nairobi nao walikuwa wanasikianga mzuri. Culture shock zingine zilishtua kwa barabara kuna makamera. Side fulani ya Nairobi unapita hivi, chwa, chwa, nashindwa ni nini?
Yeah.
Hizo ni kamera zinashika namba plate za magari.
Haukuwa ipose.
Oh, niliambiwa ni pause. Aliniambia nifanye hivi. Nikafanya hivyo.
Juu na hii akili yako nashuku tu
Mi hata za lift zinaonanga watu wenye wana running hizi za lift huku tao. What's up? You good?
Hapo ndo unafanya rehearsals za US.
Actually, inakuanga ni rehearsal kwanza usiku. Oh. Uko hapo una rehearse.
So mko kwa Zetugoro mnakula hot dog, eh?
Yeah, sasa saa hiyo hot dog manze ni fiti, maisha ni fiti. Actually akaniita kando. Alinipiga lecture ya karibu 1 hour. Juu alijua kuna watu watakuja kuniambia, oh, wachana na Kijaluo, fanya Kiswahili.
Yeah.
Akaniambia there is something called a purpose. Wanaita purpose.
Papa.
Yes, purpose.
Mbona watu wanakufollow? You got that viewership kwa sababu of what you do.
Do.
So stick to that.
Authenticity na originality.
Yes. Akaniambia by that time Inda ndio bado hajashika vizuri but kana come. Akaniambia you see even Inda. You see even so and so. So akaniambia wewe maintain hapo. I know the path umechagua ni ngumu, but ukishika moto ni wewe country itakuwa inakuimba. Unaona hata anytime Seth Gore ako Kisumu hapa, Ombuti, nini kanya? Hivyo vile anaongea. Ombuti, nini kanya? Asichopo airport bwana. Bi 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 bi.
Like anytime ama nikiwa Nairobi.
Utatulink na Seth Gor bana. Yeye pia akuja akae hapa.
Maze anakuja is somebody
Tumlete pia.
Shukran.
ni fitting.
Yeah.
Sawa.
Sasa hapo kuna mtu anaitwa Steve Aloyo.
Pause.
Ni mse wa Johannesburg, ni South Africa do? Johannesburg. Sasa kuna siku nimeandika mimi nitaipanda ndege kweli stories. Kuna vitu tu unaandikanga tu, mimi nitai kula pizza, mimi nitai ni 4 times tu. Anauliza ati wewe msanii mkubwa hujaipanda ndege. Hiyo ni before niende Nairobi. Nikamwambia manze sijaipanda ndege. Na kwani Nairobi unaendaga nini? Sijaenda Nairobi, but ninataka kwenda Nairobi but on bus, by bus. Akanambia sawa, wewe ukiwa ready, it was on a 19th someday, ilikuwa 19th or something.
Yeah.
Wewe ukiwa ready, wewe niambie. Akaniuliza unataka sijui nini or return. Sijui ni ama return. Ama return ticket bas, kitu kama hiyo.
One way ama return.
Nikamwambia wacha niende tu but nirudi in style. Sasa jua zile niko kwa Seth Gor niko na ya ndege.
Ticket Hey.
God.
Baba God.
Oh, unajua huyu Titi comedian?
Utiti.
Titi ni a certain small kaboy karasta hivi. Kuna story fulani ya aka katest ya kuliwa mtu ajue kama mtoto ni wake kanaitwa DNA.
DNA.
DNA test. Yeah.
Kuna aka katest ya ilikuwanga imetokanga around the country kwamba DNA DNA. Alafu kulikuwanga na jamaa fulani amebeba mtoto nyuma. Mtoto amebaki nyuma kwa pikipiki, jamaa amekaa mbele na msee wa bike. Sijui kama mshaonanga hiyo clip ama hiyo photo somewhere. But you will meet it somewhere when something to do with the DNA catches up with you.
Hiyo ni kwa watu wako na watoto hapa ndani.
Yeah. So we went and did that video. Hiyo video by that time ilikuwa na meta but kwa account ya GK. So hiyo bado hata sina account ya Facebook, sijui bado naitwa Greg, sijui nani.
As in ulifanya hiyo video wakapost kwa account ya GK?
Tulifanya na yeye actually. Ni yeye ndiye alisuggest tufanye hiyo video.
Oh, okay.
Yeah. So sasa hiyo niko kwa nani? This guy niko kwa Seth, but najua niko na ndege. So on Monday
In style.
mimi kuna vitu inaweza niwacha lakini si ndege. Kuna vitu that can go but not plane. Ndege ni saa 10. Saa 8.
Hey. Uko kwa airport.
Ulikuwa hapo.
Yes.
Usha check in.
Yeah. Ai, actually ilinisumbua. Mimi nilienda nikaprint hiyo kitu, kumbe pale wanataka tu ID. Mimi nimeprint hiyo kitu karatasi full niko nazo hivi. ID. ID.
Eh.
Oh. Yeah. Alafu hapo kwa mlango ya ndege pia ilikuwa ni drama. Ah, mimi nimesimama hapo mniambia huyo mtu mwenye anaingia next anipige picha. Huyo madama akajam na mimi. Nikamwambia manze mimi sijai panda ndege. Nipige tu picha. Ni picha tu.
Picha ni kitu ya kunyima mtu.
Ni picha. Nikamwambia nipige. I thank God. Infinix hawako ni disappoint. Hako hang kana nyingi.
Na sasa ingelipua mkono ya mwenzako.
Una swiping hivi unafinya kamera hadi unafinya kamera ifungue hadi urudi huko kwa call logs ndio kamera inafungua huko.
Eh.
Hey.
Cha. Kalinitesa. But hiyo siku haikutesa.
Ili perform.
Nilimfungulia kamera tayari. I was working with the camera already. Juu najua.
Ulishajua. Wewe ulishajua tu.
Najua
You are prepared.
Yaani
I was not even preparing myself. I was preparing the phone for the photos.
kwa akili ukilala usiku ulikuwa ushapanga nikiingia pale nitafute mtu wa kunipiga picha.
Photo. Niko na hadi hiyo photo. Kwanza naenda kuipost.
Tutumie hiyo picha.
Niwatumie? Sawa.
Tutumie.
Kacha, kacha. Akanichukua photo. I remember it was seat 15A.
Hey.
Jambo Jet ama
Jambo Jet. Yes, hiyo time ya corona unakaa solo hivi, hakuna mtu hapo. Uko tu solo.
Hey.
Aluo mati enda mane kom. Ngoja huyo madama akikuja niko huku.
Eh.
Akienda mguu kwa kiti.
Chwa.
Hivyo. But hiyo dakika nashangaa mtu analala kwa ndege. Nilirecord clouds. Oh. Hivi tu. Tangu nifike hapa.
Ukasema kumbe hivi ndo Mungu anatuona. Eh? This is how God sees us.
We are tiny.
But we are tiny.
Hey, yeah, maze. So sure na land Kisumu. Hey, sa hiyo sina do. Ile punch nilipewa ile bado, ile Friday. Niko nayo. Niko na kitu maybe 350 hapo juu nilikuwa nimepanda panda gari ni nini. Sasa hiyo nashuka hapo. Nachukua hata Uber. Najifanya kama mimi nimezoeanga ndege daily.
Ah, bwana, ushuki una land.
Nimeland. No, nimeland nikashuka.
Si kushuka ni matatu sijui nini.
Alight. Oh. I remember I wore a short. Short fulani hapo. Ala.
Natiela.
Pale hiyo roundabout ya nini? Inaitwa aje hapo?
Ile yenye kuna samaki kubwa.
Hapo place kuna samaki na ndege. Tuk tuk. Lakini I wanted those guys to know kwamba ndege ni kitu nimezoea. Si ati no, it is not something. Unachukua ukiwa serious time, time, time unaenda wapi? Kuna hapo
Wangejua ni 350 na kujaza kiburi hata.
nafika hapo, hiyo kitu kalinisumbua. But anyway. So nikarudi nikaanza kufanyanga usanii tu kama kawa, still in touch with Seth Gor. Zina milango zinafunguka kidogo kidogo.
Hapa na pale, hapa na pale.
I told my paps this is now what I want to do full time. Asema, ah, no. Ungeona ungekuwa unaenda shule sasa ungekuwa unafanya kitu ya maana kama no. Until akaanza kuona pesa. Hiyo time United wakaniweka kazi. Hey, United Miller C. Nilikuwa na 3K followers. And already I'm pushing a brand.
Nice.
Yes. Thank you.
Big ups, big ups.
Na hiyo mkate. Siku ya shopping yangu ya kwanza I made sure hiyo pesa sisemi. Nikabeba hiyo pesa nikaenda shopping Naivas. Rundo gik moko.
Ati arundo gik moko.
Nikapelekea buda yangu nikamwambia hii ndio pesa ya usanii.
But this is it.
Wakati nakumbuka kulikuwa na 10 liters ya mafuta. Na hiyo time mafuta ilikuwa ni shida.
Gold.
Hiyo ndio hiyo time watu wanawekewa maji kwa mafuta hiyo. Yes. So from hapo budaka aanza ku embrace social media. Ana watch kila kitu.
Content yako yote. You are number one supporter.
Anajua. Hey.
He's never asked you maybe questions around your content. Maybe kuna content fulani umefanya, then it's like, yo,
He even knows that I don't shoot. Ananipigia. Odwera. Nakusema gimoro. Naenda kushoot like
You see, wanaona unamharibia saa ile shopping bwana, eh?
uja nini?
Ile shopping hairudi tena.
Yeah, like he ananisupportingi sana
Oh, that's really nice.
That's nice.
sana. Yeah.
Yeah. Kana follow that deep.
Alafu una follow vizuri. Hata kuna hii ingine tulifanyanga na Gabiro ya shamba. Uliona? Bisa, oh, koro mache Gabiro. Oh, uwe wach puodho. Is kind of cheeky.
By the way, video ilikuwa ati Gabiro kibiro town.
Kibiro Nairobi.
Kipuro. Hebu tupatie nini? Kidogo tu kidogo.
Gabiro kibiro Nairobi. Puothe ma Nairobi gi puothe ma dala opogore.
Yes.
Ipuro puodho Nairobi ka, rwak gambut. Dipo ka kudho chuoyi. Kik ipur gi tiendi nono. Komiyi puodho ni mondo ipur, kik ipithi. Gimipidhono depo kolokore buya mopudhe oko. To be adhi wuoyo ni gi wuone puodho, giwe ng'iyo kwer ma in go. Gin giweyi mondo ipur, tek ni ipuro puodho. Adhi wuoyo gi wuone puodho, gibet ni e puodho. Ka gibiro, kibiro, puodho bede maler.
To jembe maduong' kuna bado jembe.
Oh, yeah. Kidhi e puodho to iyudo ni puodho osepithi. Kik iti gi jembe maduong'. Ti atiya gi jembe matin mana mar doyo adoya.
Yo clip, that clip was very interesting. Yo clip, I remember the first time niliona ilikuwa 5 asubuhi.
Hey.
Nilirudia hiyo clip mara mbili.
It is dark. Huwezi get kirahisi.
Huyu jamaa aongelei shamba. Hii si shamba ile tunafikiria.
Eh.
Ilichukuanga watu wengi by the way.
It is deep.
Yeah. Hata kuna ingine tulifanyanga ilikuwa inapita watu.
Ile ilikuwa deep.
Ni bwana Ombuti bwana sabedo bwana ka Nairobi. To kana duogo bwana guoga gia gia. Umbwa yako inakubweka.
Ina
Hey.
Inakubweka ndo Kiswahili. Ngumwa yako, umbwa yako inakubweka.
Inakubweka.
Inakugueyo.
Inakugueyo. Mano ng'ato pidho ni guok. Ni bwana, to kata bwana wuoche na bwana, wuoche na luthni. Mano ng'ato orwako ni wuoche to kendo ng'ama tiende dongo. It's not about shoes and it's
Hey.
Yeah, I know.
not about doggy.
The ones who know, know.
Yeah. Yeah, the ones who know, know.
If you know, you know.
But there was moja ilipita watu.
Hiyo watu wengi hawako get. Yeah. Kibire town ka. Weri gi wach transaction mondi. In man pesa. Mondi deposit. Iwinjo kata agents moko gi gibiro penji uko na ngapi monde koke deposit. Ka in gi pesa matin tidhi nyisi ni withdraw. Bado we get.
Withdraw nimeipata tu na withdraw.
Ah, yeah.
Like ukiwa na do hapa town unaweza pea dem ball. But kama una do utaambiwa withdraw.
Withdraw. Those who know know.
If you know, you know.
Yeah. So wapi nimewasha nje. So maybe
Si umerudi na tuktuk, uko kwa tuktuk sasa.
tuk tuk manze mi naenda home.
You're balling in the tuk-tuk.
No, sikuwaya tuk nzima.
Oh.
Nilifika tu hapa stage nikachukua number 10 Mamboleo.
Hadi home.
Manze naingia home.
Hii time yote yenye uko kwa hii, tuseme umerudi, umeingia Kisumu, you've landed. Upanda tuktuk ukashuka. What is running through your mind? Unafikiria, hii content nikiendelea nao ita.
Yeah, you are wise. Bwana, watu wote wenye wanapandanga gari wakirudi hii side. Wise. Sijasema kwamba wenye wanapanda wakirudi.
Kwenda.
Actually, whenever I meet these big people or I go meet somebody who is way above me, what runs in my mind is like, this guy was not like this. I can do like this guy.
He started from somewhere.
Yeah?
Yeah.
Like I have a friend of mine mwenye ananipeanga tu gari ni watu like na mimi sina hiyo gari by now.
Yeah.
Just like how he's so generous or how akona hiyo so much, I don't call it that so much wealth. Yeah, yani ako nayo hadi anaweza patiana na asikuwe na shida.
Yeah.
Takes you back to the card.
Kindness.
Kindness. Yeah.
Very nice. Yeah. So una get like hata aniulizi. Like naweza kuwa broke ni mwambie, manze bro man. Rada. Manze leo nimeinama manze sapa ndio ile inaenda. Niambia sawa. Katuke, kathao, kapunch. But I don't want to be in that position. I want to be hiyo point yenye ni mimi ndio wananikujia ati, hey, manze umure.
Katuke, kathao,
Yeah, bro, yeah.
Yeah, like I
kapunch.
Kapunch, yeah.
don't feel nikifika stage si feel pain nikitoa kitu kama 5K ama 10K.
Yeah.
Na kupea na sihitaji back. That's the goal. But sasa naweza kukupea thao. Si ati sahi sahi.
Umesema si sahi sahi. Lakini itakuja si sahi sahi.
Yeah, but I can like literally send 1,000 bob or 2,000 bob na niseme, it's okay.
Hey, bro.
But nataka nifike hiyo stage yenye inaweza patiana mtu ka 10K.
Mtumie thao.
Si sahi sahi.
Ni sahi sahi sahi.
Yeah, so manze, what like nasemanga I must get to this level.
Yeah.
And what normally gives me hope to that point is like mi nilianza kusanii kama nalipwa thao. But naweza fika hadi mahali naona transaction fulani nishaitumiwangwa so. Yeah, I'm like, hii kitu ni possible. So, hiyo na ball matatu, why?
Matatu why? Why? Matatu why?
Why, yani?
Why?
Why matatu? Yeah, but si ati nilikuwa nimeweka passmark juu sana cause actually I later came and realized 100,000 ni pesa mingi, yes, when you do something, but also ni pesa kidogo.
But
Yeah, inaisha.
yeah, true.
Yeah.
Inaisha.
Inaisha.
So in a running it like I must work vizuri. Like I don't want to work hard now. Just want to work smart and put
And work smart.
Yeah.
the right cards at the right places.
I believe hiyo kitu yenye kina Seth Goro alikufanyia, it was a turning point in your life. Why am I saying this?
Yeah.
Wasanii wengi, seme msee ako na hiyo talent, yes, but kitu ana lack ni hiyo exposure.
Yeah.
Exposure in a sense that we ulipatiwa hiyo opportunity, ukaenda ukaona hawa watu wanaifanya na inawalipa.
Yeah.
Yeah.
And I really appreciate the fact that even after kuenda ukasema bado nitarudi and I'll still stay in Kisumu mpaka hii kitu ijijipe. That's
Kuna story.
It's good you have touched there because I was about to touch the same place.
Ni vizuri nimeshika hapo.
Umeshika hapo.
Hey, so there's this time kitu ikanidanganya tu nikasema Nairobi Kisumu hakuna opportunities. By that time Kisumu hakuna vitu kama hii podcast watu wanafanya kwa hoteli. Bado hakuna setup ingine fiti. Like hakuna tu, Kisumu was not giving that much. Yeah?
Yeah.
But forgetting kwamba we are the people to make Kisumu that be that where we want it to be.
Yes.
We just bring the technology, we just bring the ideas.
Na uifanyie huku.
Na tuifanyie huku because like social media haijaji. Social media where huko tu.
Mi hata by the way, Mtu akiwatch hii nini hata jua niko Kisumu ama niko Nakuru ama niko wapi.
data. Hawezi jua ni Kisumu. Unless
Yeah, ako interested tu na hiyo content yenye tuna generate at that particular moment.
Then also my fans now, kusema tu kweli, wow, wanajua huyu ni wa Kisumu. Hey bro, huko unakuwa Nairobi? Si I thought you were in Kisumu. So there was this time nikajiambia, manze, mi naenda Nairobi. Ndio nilikuwa nimeenda Nairobi, nikaona jinsi vitu zina run, nikasema, manze, I want this life.
Transfer. This is the life I need,
Where the grass is greener, or so you thought.
My friend, the grass is not green. You water the grass that is brown over there and you put it for it manure. Nimeenda Nairobi. Oh, mama yangu. Nairobi one year nimehama mara ngapi? Mara nne. Nimeishi Tasia, nimeishi Manyanja Road, nimeishi Kitengela, nimeishi Thika. Four places. One year kama. Najua si shoot, graph yangu inashuka ka nonsense. Iko red. Wase wenye wako huko sijui jinsi wana survive. But wacheni watu wa Nairobi wakae Nairobi. That my authenticity. Like kulikuwanga na reason why hata hiyo ya shamba iliendanga juu tuko na shamba, tuko na jembe. Hiyo environment it was giving shamba.
Ina make sense.
Yeah. Actually that was why tungeifanya kwa ofisi haingeenda vile hata kama ingeenda, yeah?
Haingeingia.
So ndio kwa maana nilienda huko nikakaa, manze, content haiendi, napiga makolabo zingine zimeuma nje.
So hii one year yote una record tu bado, but hauoni.
Na record, but hakuna hata recording sijui na record after sijui one month after, yeah. It was tough. Ukiangalia graph yangu ya hapo nyuma, kuna time fulani nilikuwa nimeuma nje ka nonsense.
Home inakuita tu bana we.
Sasa unajua home nilirudi aje? Mi I watch podcast, nasitaka kusikia stori za watu. Sasa nilikuwa nimewatch podcast ya jamaa fulani hapo, ilikuwa Dr. Kingori or somebody. But alikuwa anasema ni mtu maombi maombish. Akasema kwamba when you get lost, don't go. You're going to get lost. Come back till find a place you know. Unajuanga tu, ah, hii kibanda najua.
Hii hapa najua.
Huyu ni Mama Odhiambo anakaanga hapa. Hapa najua hii ni barabara ya kwenda kwa kina Steve. Hadi place you know. Start from.
It gives you time to reflect na sasa una strategize for your journey sasa vizuri.
Sasa like when I go back, I know. Hata sahii mi nikienda Nairobi nasema kuna place siishi, naishi huku. Nashuka najua hizi ni gari za Embakasi, hizi ni gari za wapi. Because I was once there. Sasa nikirudi hapa, nimeshaenda huko nika learn mistakes, nikajua hapa ndio loophole siko. Ni kama umeenda mahali ukaona like hii mabati ni hapa na hapa imetoboka. When I come back here is just kuziziba tu, kuziziba tu. Nimeona nimeenda huko nikaona jinsi they do it. Then I've learned on what to do different. So I came back. Yeah. To bring back the authenticity Like, yeah, kulikuwanga na kitu yenye hata hii ja US watu wako wanaipenda ati juu mi ni ja US.
That was lacking in Nairobi.
Kuna madha, kuna buda. Watu wanapenda hao watu tukiwa combined hivyo As a group.
As a group, yeah.
Tena watu wanapendanga buda yangu mbaya sana. Na kosa buda, yes, watu wanapenda mother, but I mean watu wanapenda buda, but kosa kuweka mother. Unaona content ya watu wawili watatu. Na kuna kwanga na bibi ya huyu mzee leo ako wapi?
Mbona leo hatujamuona?
Mbona leo like they know. They follow it so well. And na wanajuanga.
They relate to your character very well.
Yeah. And my character is not, I want to give them what they want. Like what they deserve, see what they want, what they pay for. Do you know, like they pay for it? Kununua tu data tu hiyo, already you are paying for entertainment. Yeah.
Bro. So you must give them what yenye
Yeah. And then it's not all about me. It's about them.
Them, yeah.
Because I started to entertain them.
Them, yeah.
Ingekuwa siwataki kuentertain, naweka hiyo kitu private na watch. So it's about them, yeah? Yeah.
So hii time when you are relocating to Nairobi, kuna hao watu are there, like kusema celebrities. Seme aje. Si influence.
You just call them celebrities.
Ah, we wacha.
Eh?
Wacha tuseme creatives. Let's stick to creatives.
Ah, sawa, creatives.
Kuna wengine walikuwa wanakuchocha, bro, come Nairobi, sijui nini.
Wengi wananiambia hadi kuna nyumba ya 5K Kite.
But ukifika huko, hatuambia tu nishafika simu.
Kwa ground ni tofauti.
Mitini.
Simu hata inazimwa hata sasa.
Mitini.
Atumekwama.
Oh, bana mi Nairobi Niko na sufuria za 8K. Nilikuwa nimeenda Nairobi kaa nimeamua mazee mbaya mbaya. Ni nini hao watu wanaweza huku yenye mimi siwezi?
Yusu.
Sufuria sinunui kama hizi za kawaida. Nina non-stick. Si kujua naweza koroga uji kwa ile sufuria kubwa ya non-stick.
Umesema hiyo sufuria pia inaweza pika uji vizuri.
Vizuri. Kwanza ni non-stick, uji haikwami.
Hey, oh.
Nimekunywa uji hiyo nyumba.
Na bado unaenda una shoot content. Content pia IGP.
Unajuanga uji kuna venye inaumanga tumbo.
Ukikunywa sana.
Yes, inauma tumbo.
Hiyo sijui mimi.
Hujai kunywa mingi, unaikunywaga cup kama moja, si ndio? Jua you have the whole night.
Oh, mi hata hiyo usingepika tu ugali ubango na nini.
Ni uji, kesho pia ni uji. Mbona? But naweza piga hesabu. Uweki sukari pia niko nayo kidogo. Uweki sukari ati after umeshakoroga unaweka yote ili sugar ikuwe evenly dispersed ndani ya uji.
Uh-uh. When it's still on fire.
Ikuwe ni hii side ni same na hii side na hii side na hii side. Juu nikiweka nje nitaweka mingi ile nitakunywa dubia na siwezi.
At one point ndo intervention ilifika ukasema hii naye,
Hiyo podcast. It was out of a podcast.
Hiyo ndo
hiyo tu ndo ilikufungua
Yeah.
ilikufungulia macho.
macho.
I felt I was lost.
Ukasema come back home.
I was lost. Literally lost.
But to be honest, kama
And since coming back home,
I was lost.
ame drop my hits, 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 hits. So umerudi Kisumu, eh?
Since coming back, I
So after umerudi and then umechukua how long before sasa tena uanze kurecord content?
Yeah, nimerudi Kisumu. Hata haikukawia. Ai, si leo kesho.
Na reception sasa ukaona tena imeanza ku
Like mimi, I normally thank God. Like whatever I bring to the table, be it a character, a reception yake inakuanga fiti.
Iko fiti sana.
I can even, like right now, the character I'm going to introduce, I know. Because it is kitu nimekaa chini nika figure out na unajuanga ile saa unaoganga.
Reception watu
Niko na shower. Sasa haufungui maji yote, unafungua maji kidogo.
And we hit.
Sasa zile unasuguanga kichwa hivi. Unaonanga pale kwa shower nje unajuanga kuimba. Lakini sasa hapo sasa vitu zinakujanga sasa kwa akili.
Ideas zinakuja mam sana.
By the way, yeah.
Sasa hapo uko tu hapo tu na una recite, unaisema jinsi unataka ikue.
Ikue, yeah.
Hadi uko like wewe ni nini? Ni nini wewe?
Actually hiyo ndio inakuanga the best time ya kupiga rehearsal.
Yes. Alafu pia like this is why even I like staying alone, because I talk alone a lot. When I do my things, I talk alone a lot. Naweza kuwa napika lakini niko na script ya kesho na najaribu side yangu.
Kama jirani wako ajuagi kitu inaendelea kwa hiyo nyumba, anauliza, na hii nyumba inakuanga na watu wangapi?
Anasema huyu amechizi. Huyu amechizi.
Juu leo ni huyu na sioni wakiingia.
Hawaingi na huyu mtu anaongeanga. So I talk, naongea, naongea, naongea. Kama hiyo character episode 1 nimeishika hapa yangu, side yangu.
Uko na full script kwa kichwa.
Hata sijaiandika. Naenda nakwambia weka hapa, weka hapa, weka hapa. Na mtu abadilishi. Nowadays you don't change my script. Kama ni lazima tu change, tuache isifanyike yote. Because I am, mimi ndio nimeivision, mimi ndio nimeiona.
Wewe ndio umeiona, wewe ndio umevisualize mali unataka ifike.
Yes, ni mimi nataka ikuwe hivi. You like. Yes.
Talking about your scripts, ama your scripting, ama the people who started to notice, ama let me say word on the street, the way you say it here, started to notice that there seem to be ladies that are always very endowed in your videos.
In your videos. Kwanza wewe na Gabiro mko na hiyo tabia vibaya sana.
Was
Tabia gani?
Hiyo yani sijui ni kama mnaendanga audition mahali ama wako tu kwa mlango yenu ukitoka tu.
that intentional? Wanangoja tu.
Oh, today I'm picking this one. Wewe tuende.
Unasema, give us a 360. Okay, yeah, go this side.
Actually, ni mimi nilianza hiyo kitu kitambo.
Kwa nini unapenda hiyo, unapenda?
No. It's a strategy.
Ni strategy gani? Ni strategy gani?
Sema there's a science. Eh? There's a science to it.
Like it is just a lot that you unajua hata wewe kuna jinsi unaweza kuja tu kwa hiyo video, si ati juu ya content.
Eh?
Najua tu nikienda pale ndaona.
Okay.
Nikitaka kuona nini kubwa ni kwa
Alafu uende uonyeshe Shadi, hizo ni views ngapi? Nipate watu kaa nyi thao, niko na video thao, views thao ngapi?
mbili.
Hizo ni zenyu.
Strategic. Very strategic.
Za watu wanapenda tu
Actually, men are visual. Ukiangalia nini yangu
Yeah, we are visual beings.
That's true.
Yeah, ukiona
True.
Women are also visual, by the way.
kwa chest.
I see kwa chest peke yake. I was explaining to these guys some days ago that women, we also look. Like we look at It's not about pockets.
Money. Okay.
We look.
At what?
We look.
What?
We look at your shoes. We look at venye umevaa. We look at the haircuts. Kama ume nini hizo ma linings zimeline vizuri.
Imagine
Dental formula is important.
for us that's a lot.
Complexion.
That's a lot. Unaona hizo utaweza ona up close. Lakini sisi we can see you from far.
From afar.
Wow.
Based on
Hii hapa.
I see you.
This is what I want.
Kuna want na need.
Eh.
As is, most of the time we want, we don't need.
Yeah, but most of the times we want.
We just want.
But what we really need ni wako tu kwa nyumba.
We just want to.
Hey. But anyway, ni sawa. Tuendelee.
So hii time yote, at what point do so ilifika within your journey, your creative journey, ukaamua, "Ah, now I need to introduce a new character, Ja US"?
The US, yeah. Hey, hizi vitu zinakujanga funny. Si ati I sit down. Hii tu ndio nimekaa chini nikaamua. Hata hii pia sikukaa chini. I was doing it, but kuna jinsi mwenye nilikuwa nafanya naye ali left. So I have to rebrand it and bring it new, but on my side. The US came like there is a friend of mine. I mean an uncle of mine. Walikuwanga wawili. Walienda majuu. Mmoja akakuwa deported. Sasa baada wako na hiyo kitambo.
Hii ni time ya nani, ya Obama ama?
Mimi hata sikujuanga kuna kitu inaitwa deportation.
Juu time ya Obama actually nasikia watu wengi walikuwa deported vibaya sana.
Mi najua deportation juzi juzi hapa, kama najua ati yo mtu.
Kama Trump anaingia.
After nimeshagundua tu deportation out of learning to, yeah.
Oh, okay. After.
Sasa mimi sikujua kumbe huyu jamaa amekuwa deported. Mimi nadhani tu huyu jamaa tu ametoka majuu,
Amerudi
Ako holiday.
amerudi tu achill.
kuwatembelea.
Jamaa is living in denial. Lugha hawezi, hataki kuwacha. Mavazi hataki kuwacha. So hizo vitu ndio nilikuwa nasikia kwake. So ndio hiyo video nikaamua, manze, wacha nifanye hii video like wale wase wa majuu wakitoka majuu wakirudi Kenya, jinsi they behave. Sasa ndio tukaifanya. Actually hiyo siku wind ilitusumbua. Upepo. Unaweka hivi, haingii. Unaweka hivi. Weka hivi. But tukaenda tukaipatia take ngapi?
Moja.
Moja. Watch nango? Watch nango we are men? Yeah. So hiyo tukashoot ikasonga. Nikakaa chini nikaleta character ya Buda. Alafu Razi alikuwa ni brother yangu mkubwa, mimi ni mdogo. Sasa how parents treat you when your younger brother is kinda money than you.
Yeah, versus the elder.
Yeah. So hiyo pia reception ikakuwa fiti. Ai, hii ni character ingine.
But hiyo video, kuna hiyo video ile ya ukireport of the accident that happened.
Oh, the accident. Actually, hey.
Hey, hiyo ilinimaliza.
The accident was also a funny one kwa sababu we were shooting.
Hey.
Na hiyo video ilikuwa nimepata kama nimeshakaa nayo wiki 2. Iko hapa. I just know it. But sijai record.
Hujai record bado.
Sasa hiyo siku after tumeshoot nikaamua ni record. Sasa nikairecord. Ikakaa tena wiki ngapi?
Mbili.
Sijaipost. Sasa siku fulani nikiwa LD ndio nikaipost. Target yangu in an hour nitakanga tu 1000 views peke yake. Target yangu in that 1 hour I was at 15,000 views.
Wow.
In one day I was 150,000 views.
Mi kwanza I think yenye ilinifurahisha ni hii yenye sasa Gabiro alikuwa anakuja kwa studio.
Oh, hiyo juzi hapa.
Unamchezea beat. Bro, Mburi on the beat.
Mburi on the beat. Hey.
Hiyo tu, yani Omburi on the beat, hata msaja rap hata 1 minute.
He's good.
Bro, wewe utafika mbali.
He's good. 50 Cent anatakanga watu kama hawa sana.
You're good, man. Wewe 50 Cent atakao tu. So kwa hii journey, at what point do you now meet Gabiro sasa?
Yeah.
Gabiro ana Oh, na ndo mmepiga vitu mob sana na
Gabiro nimekutana naye this year. Yeah, through a friend. He's just somebody who is kind.
He has a kind
Kind chaire. Yeah, he's kind.
heart.
Kindness, yeah.
If me, I will speak well of Gabiro. There was a time I was sick. Na mimi naishi karibu na Gabiro. Ilipata kama mimi ni mgeni huko. I was sick. Sasa hiyo niko Kirai. Kirai sina mpesha, man.
Kwa mbaya sana.
Gabiro alifacilitate from dawa
Big up.
to transport to food.
Angeweza kuja, but msee wa bike. Hiyo usiku akanikujia pale na food. Nikashuka nikapelekwa OC pale nikamshindano. Nikatoka hapo nikaenda kwa hotel Kibos food, nikarudishwa kwa nyumba nilale.
Eish. Hii ni after sasa mmeanza kushoot content together.
Huko hata tumeshoot content mingi. Hata hiyo imekuja baadaye, hiyo ya shamba imekuja baadaye. Yeah.
Lakini
Mi hata kuna time hapa karibu nilale njaa, nikaenda kwa kina Gabiro namwambia, bro, leo nainama sapa inaenda. Akaingia kwa shamba, akanichunia mboga. Una watching status zangu. Kuna time nimepost post fulani hapo.
Ehe, karibu nikuulize, by the way.
Hiyo. Hizo mingi.
I thought you were cheating on me.
Unajua huyu ni sasa connoisseur wa mamboga sasa.
Nilidhani una cheat.
Hizo vienyeji hizo.
Azichi? Si cheat, ni tu venye nilienda hapo nikapewa. Actually yeye.
But watu wengi unaona hiyo si tumekaa. Watu wengi wamekaa hapo wenyewe wamekuwa tu wakisifu Gabiro vibaya sana.
He's a good guy. Ni mtu mzuri. Though wenye wamjui, when you don't know him, he's very boastful.
Oh, ako na hiyo.
Yeah, akona hiyo kiburi ya mjaka.
But sasa asipokuwa nayo nani atakuwa nayo?
But it's well deserved. Unajua, me I normally say, kaa unaenda kwa na kiburi, at least let it be well deserved kiburi. Si ile tu you're just making
Yeah.
Hauna na uko na kiburi.
Sile ya kulazimisha tu, but you have
noise. Ah, no.
Yeah.
nothing to back it up.
Actually me I understand. Actually sahii yeye ananiambiaga kiburi yake imeshuka. Hadi kitambo alikuwa nayo kama ya shetani. You don't tell him shit. But mimi I cannot give that guy any materialistic thing on earth.
Unamwambia aje?
But prayers.
Nice.
Manze aende place far anataka kuenda.
Afike mbali. But anapiga kazi.
Yeah, he's good.
Anapiga kazi, bro.
He's very good.
Because I can only imagine juggling between sasa kuwa creative na tena kuimba.
Anapenda kuimba. But mimi
At
Yeah.
kwa singing.
what point, eh?
Singing. Hey, bana. Mi nakaanga chini na hadi script za ngoma zake ni mi naandika. I just love listening to that boy sing.
Your flow.
Vitu yeah. Like mi si
Ako na hiyo rhythm.
Yeah.
hizo rhythm ndio zinanibamba, unaget? Alafu vitu anasema.
Unaweza relate nao virahisi sana.
Mimi. Yeah. So unapata msee mwingine maybe I relate sawa.
Ajui anaimbia nini.
Yeah. But that guy, Mungu ambariki.
Yeah, but the guy is putting on a lot, man.
Big ups.
Juu nikifikiria, he has recently launched his album.
Album.
Sasa time gani ana create sasa hapa nataka niandike ngoma. Hapa nataka niende ni shoot na nani Ombuti.
Hapa nataka ku create
As in
Alafu pia, you see, when we want to go far, we normally talk about we start with the people, but we tunaomitingi words zingine.
trending sound.
Yeah.
Positive minded. Those people who also wish you well. You just don't move with people.
Yeah, true.
Kweli.
Lazima isync.
Bana mimi ni kama Obinna. Mimi kama something is off and I feel it is draining my spirit.
Achana nayo.
Out the door.
Maler.
Lakini sahii ana walk out of interviews bana, ni kama hey.
Like even you, don't. Anything that is going to snatch you your happiness or your peace. Bana, we normally think that we are feeding our body or what. Saa zile uko na umeshiba, hata hapa umechill. That is why you want to go chill chini ya miti fulani. Banado adwani mna yue. Juu ushashiba, manze.
Juu sasa una stress ya njaa.
Hakuna stress ya njaa. The akili is cool.
Yeah.
Imetulia.
Manze, alafu pia ume circle up na wase fulani wenye wako positive minded.
Yeah.
Itakupea peace, man.
Hey, bro, naona time imesonga songa bana.
Time na imesonga.
Unajua time imekimbia.
We could talk forever.
We could talk me, hey, hii tunaweza vibe hadi we've really tumetry kucover vitu mingi, but I appreciate you for your time.
Yeah. Yeah, manze, no worries, G.
So for us, hii space is always open. If you ukitaka kufanya anything, come. Ukiwa na content mpya unataka kushoot ama you want to nini, we kuja ba.
Yeah, man.
We are open because this space ni ya Kisumu for us to amplify the voice of Kisumu.
Yeah.
Yeah.
Wajue sisi pia tuko.
Tuko.
Yeah.
Yeah, and I like the vibe of This is fun. Inafaa ikuwe hivi.
Isikae ni kaa tuna interview pia sasa.
Yeah, no. We don't do that.
But why?
We don't do that.
Huyu hapa amekuwa best yangu for a while now.
Nimeona mmebond.
Huyu hapa kuna huyu.
Ay.
Huyu kuna files zake nikifungua hapa.
Itabidi. Mi hata mi zingine ananiambianga out of tukiwa tu kwa nini nasema, "Hey, na wewe umeishi miaka ngapi?"
Lakini hata mimi kuna files zangu akifungua. Ai. Brands wana pull down, wanatoka.
Msifungue fungue. Tumalizie hapo.
But it's life, man.
Okay, any question to our guy?
Ah, this is not a question. I don't have a question. The only thing is I would want you to share, of course, your social media for those who have not yet interacted with your content and now are very curious to interact with it because they've heard some of the stories behind what made you, yeah, booty, huh?
Ombuti.
Booty baby.
Ombuti.
What made you a content creator and, of course, your journey thus far.
Getting it.
So please share your socials with our audience.
Kama achani hii.
Before hiyo tupatie parting shot.
Exactly.
Yani kitu yoyote unataka tuambie watu.
Yote nataka niambie watu. Ona hiyo kitu ya mwisho nimesema hapa. When you're circling up with people, circle up na wase positive who would like to see you grow.
Yeah.
Who you growing with. Mtu asikudanganya anataka kukusupport, yet you are in the same journey.
True.
Msapotiane, you grow.
Pamoja. Yeah.
And even a maroon flag, don't wait for it to be red. Leave. Leave.
Umesema hapa hatutaki ile ngoma "You saw the red flag, baby." We don't do that here.
We don't do that. We don't do that.
Ukiona tu hivi imeanza kusimama.
Toka.
Enda.
Because once you let it be, it will be like a green flag for him or her to like, I can't be doing this.
Yeah, it will be.
Yeah. So manze, circle up now as a positive who would like to see you grow. Anyway, hapo kwa social media, Instagram Ombuti Matata, TikTok Ombuti Matata, Facebook Ombuti Matata, mashabiki wa kipekee Ombuti Matata. Najua hujaget.
Sasa naona mali Omburi na Maburi.
Yeah, unaziconnect.
Naona na connect sasa Omburi.
Wewe acha maneno yako, hakuna ni jokes. But hizo platforms zote I go by the name Ombuti Matata.
Yeah.
Thank you so much, Ombuti Matata.
Yeah.
Omburi.
Of course, please continue to like, continue to share, continue to comment and interact with our content.
Our content, yeah.
This is the Ideal Corner Podcast.
The Corner Podcast. Adios.
Adios.